Waje tena kwa Mwaki vibaya sana, ametucharaza kwa kitu ingine.
Unamsikizaga?
Ah, unajua mimi nimepigiwa simu nikaambiwa hebu ingia huko usikie. So mimi nimeingia. Alafu sijana na simu nimeingia hivyo hivyo.
Unajua sahii,
Eh.
kwani unajua sahii, unajua wanafanya kitu inaitwa collective support. Unajua wanajaribu kupatana support ili wa sustain the trolling.
Ah, yeah.
That's what they're doing.
Ndiye bwana, kwa hiyo simu yako ingine nimekutext kitu.
Oh God, oh my God, I have to get up.
Poleni yake. Huku ndio hata mi nasikia nilichambwa nikasemewa ati nakuja kwa mi nimecharazwa pia.
Kwanza Kemi.
Amesema hivyo Mikebe, ati ameamshwa king'orota. Hehe, yawa yawa yawa.
AKB,
We.
nikwambie.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
For you know like that, how can I say, here on TikTok watu wengi wenye iko na watu wengi.
Inaitwaje nini? Inaitwa herd mentality. Unaona mambuzi zikiwa pamoja.
Yes.
Herd.
Kwa kidogo nimeona Mosai, Mosai ulikuwa na grow nini level wapi? Umetoka level 27 ukafika level 28 ndio ukakuja hapa kwangu. Alafu ukuja kuanza kusema ngoja kidogo, ngoja kidogo, mnajua ule Big Daddy, wewe ulikuwa na grow level wapi Mosai? Mosai. Alafu ukipanda hapa unakuja kutu interrupt. Eh? Mambo lakini ni salamu. Ehe. Hebu niambie nini?
Unajua kuna hiyo inaitwa herd mentality. Ile unaona zile mang'ombe zime nini ama mbuzi. Inaitwa herd.
Yes, zile zinafatana.
Hey.
Yes, hiyo ndio imejaa hapa TikTok.
Kuna hiyo herd you know right now Kenyan TikTok are operating on herd mentality.
Sasa wewe ukisikia hata kwa hiyo nini hizo clips zimechezwa ni nini, nani ananiuliza kunilisha?
Mnafuata it is herd mentality.
Ananiuliza nini?
Sasa nikasema
Ako na event coming, she's hungry for coins and then anaanza kunipiga vita.
nani nani
Sina kuambia kunilisha, si tumetoka huko.
oh, sija mimi sijui, mi naongea about Sharon.
Eh? Oh, Sharon. Sasa Sharon na hard mentality inatokea wapi?
Unajua venye group zinashikana zinachapa huyu dem. Mi hata siko kwa nani kuni.
Sharon hajatandikwa na mtu yeyote. It's Sharon who is fighting us.
Yeah, I know. That's why I said ana follow group.
Ngoja. Wewe, Sharon anapigwa vita na nani? Sharon anapatiwa backup ya kutupiga vita.
Wacha ni drop.
Sharon
Kioma amesema mi sashikanishi, wacha ni drop nishikanishe.
Sikia nikuambie, mi nafikiria, si unajua tumekuwa kwa platform moja ama mimi huku niona, kwani mimi uko mavitu? Hata mi nimeonja but we.
Mi nilikuwa kwa nini?
Memes, si tumekuwa pamoja kwa beauty. Eh?
Mi nilikuwa naongea tu.
Sharon sahi ni celeb wa kama siku mbili tatu. Nimesikia hata akikuwa offered 5000 ndio aulizwe maswali because people don't believe there is nothing Sharon is, like should again tell them.
Oh, Sharon ni nini? Celeb.
Sharon ni celeb sahi ama ujui? Sharon ndiye content.
Oh, okay.
Sharon has been offered 5000 to go and be asked a question.
$5,000.
5,000, like €30. €30. Matajiri wamemoffer €30.
Yeah.
Okaro is the one who came with the idea.
Eh?
€30 ndio wamuulize maswali because they believe whenever Sharon is sahi watu wanaenda huko, yani celeb. Lakini swali ni mkimalizana naye mnampeleka wapi? Watoto wake wanaendelea kulala na ng'ombe.
Unajua kuna kitu nimesema nini, yeah? There's a quote from Jarul.
Yeah, nilisikia ukiongea juu ya Ja Rule.
Tu kama kuna watu wanajua Ja Rule.
Kwani umezaliwa lini juu mabro zako?
Ai, unafikia mimi ni marika zenyu watoto.
Hapana. Like we are 40 all of us.
Koma.
Tuko 40s. 30 euro AJ.
Ai, over 40.
Yes. Kwani how much is 5000? Si ni 30 euros.
Sasa ndio niliwasema, you know what? Kuna nini Ja Rule and I listen to me personally, Ja Rule hata akikufa I think hata nilikuwa sijui form 4, sijui form 3.
Ja Rule alikufa lini mtu wangu?
97.
Ja Rule mmoja alikufa. Thank you AJ.
Kwani hujui? Hebu angalia kitambo Ja Rule.
Ja Rule alikufa. Ah, Ja Rule alikufa.
Ai, nyinyi ni watoi.
Guys, Ja Rule died. Ja Rule alikufa.
Na sasa hapo ndio unanidi ule therapist wako anaitwango nani? Koku.
Akiama ni mimi ndiye sijui.
Koku. He died in 99, 99, 1999, 1997.
Wacha nikuletee Ja Rule. Ja Rule died.
Hata huko umezaliwa.
Ja Rule nimemsikiza kina R. Kelly.
Yes. Akikufa it was about life and death.
Unajua unafaa kushikwa wewe nani memes.
Ah, si wanishike, si mimi kwanza tulikuwa tuna mourn tunalia.
Ja Rule alikufa lini?
Sasa Diana Rose, juu hiyo ndiye sasa nini my age mate.
Mama Princess. Ja Rule alikufa lini Esther?
Sasa tuite mashosho.
Mbona mniambii?
Tuite mashosho. Ati hauko serious memes hauko. I, guys.
Huyu mwambie akunywe maji, amekuja therapy mapema.
Ja Rule died in 1996, 97, 96, 97.
Wacha niangalie Ja Rule alikufa mwaka gani kwa Google. Wacha niangalie Ja Rule alikufa lini, mimi sina habari.
Koma. Hey, Ja Rule is very alive. Huyu anasema nini?
Aki, kwani mulizaliwa when?
Wewe tumia Google, wacha kutuuliza siku tulizaliwa.
Ngoja nikuweke,
Ai, Ja Rule.
Tumia Google dada, tumia Google.
ngoja nikuwekee, ngoja ni
Aki uye, aki etin, itani kinani.
Ja Rule wa memes ndiye alikufa. Huyu Ja Rule mwenye ameimba na Ashanti hajakufa according to huyu.
Nasema si Ja Rule, Tupac Shakur. Oh sorry, ni Tupac Shakur. Oh God.
Umeshinda ukisema Ja Rule kutoka kwa nani? Wacha tuchange.
Oh my God, ni Tupac.
Kwama hapo kwa Ja Rule.
Poleni, Tupac Shakur. Oh God. Jesus.
Tafuta kitanda kenyewe.
Aki poleni, ni Tupac. 219 ni Tupac.
Umeshinda ukisema Ja Rule kutoka kwa Beauty.
Ah, sasa si nina Ja Rule. Pia ni fan. Pia Ja Rule tulikuwa tunamsikiza ni Tupac.
Ni song gani unajua ya Tupac? Juu hii ni moja yao yenye napenda ya Ja Rule.
Baby.
Tutap, tuendelee kutap guys. Mumdunge yenye atalala 2 days huyu.
Your stare, those
Yes.
Yes, sir.
eyes, your smile,
Ha, Kiki jana nilikuwa natafuta violence yako.
your hips, those thighs, I can't deny.
Ati shindano tano. Serafina unataka tuue.
Got a fetish for wanting to get freak on the back street in the backseat of the.
Hizo vitu zao ziko exhausting. Hizo story zao za relationship what.
Hata I no longer watch them by the way.
Exactly. You get tired of it because they keep on repeating themselves. They talk about the same kaswende things, nini, yani inachosha. So it's draining. Kuwatch Samir iko too draining. Kemi, habari yako? Nina mambo?
Na nimeona nani Oto yamerudiana na Menes.
Poa sana Diana.
Ah, people watu wenye poa
Amjambo, habari zenu?
Poa sana, poa sana.
poa, tuko poa.
Ya, nimefika, mko na stori zenu, nikaona ni mute.
Mambo nina.
Niko poa, mko poa?
Ndio maana mtu alituambia Diana.
Thank you Diana. Kumbe umeni gift. Thank you.
Kwenda koma.
Sikuwa nimeona haki.
Mimi najua ulikuwa busy.
Eh, niko busy kiasi.
Ilimaliza kwa beauty.
Na mute tu hapa msiingie.
Unajua TikTok haiko fair. TikTok haiko fair.
JB, nikutumie hiyo clip.
TikTok
Sorry Diana, sorry, sorry.
And
Wacha nitumie JB kwa WhatsApp.
it's okay.
nitumie sahi. Si ni Mali Okara na dance.
Hey Miss Titi, thank you.
Thank you so much. Thank you.
Thank you Titi.
So Diana, ulitoka hapo ukiwa umechoka.
Magoti mikebe zilikuwa zimechoka, nilikuwa vibaya. Kwanza unajua kuna time nikawaomba kama wanaweza kunikubalia niende nikojoe, wakakataa. Nilikuwa pressed properly.
Mute wimbo.
Eh?
Ah, tukusikii,
Sijakwambia umute. Huh?
sikusikii. Hebu weka
Reduce volume alafu nini?
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
weka volume to zero alafu tukuone.
Anakuwaga mnono hivyo.
Eh?
Anakuwaga mnono hivyo kumbe.
Na anaita wengine wanono.
Ona skirt.
Hata hana confidence.
Confidence hata anatafutia nani Peter Kioi confidence.
Huko ndiye anapendwa, anaambiwa vile ako beautiful na ako sawa.
Huyu mama kama hangejipaka mkorogo.
Yaani kina Peter Kioi anasmailia hivi.
Hey, mi nakwambia ukiwa na insecurities.
Eh, my God.
Eh.
Mkata alisema kwa 37 years old.
Zeisha, wacha tuku. Ati umesema alisema ako na miaka ngapi? Ako na 49.
Hata Otoyo nasikia alinini. Mpatie wiki moja yao. Hata Otoyo nasikia
Watoya alisema
nilisikia Mali Safi akimuuliza.
ati?
Nilisikia nani Mali Safi akimuuliza story ya hiyo challenge.
Alimuuliza aje?
Sijui atatetewaje, akasema ni challenge kama challenge yoyote. So si kwamba mpaka yote, but alifanya.
Ye pia anaweza furahi tukimtengenezea wimbo na bwanake tukimtaja akiwa kiwete, watu wafanye challenge. Anataka tutengeneze wimbo ya kiwete kwa wheelchair ikuwe challenge. He. Unajua kuna watu wenye wanaanzanga uchokozi and then when you respond inakuwa eti we ni mtu mbaya. Unaona, sometimes it's not that we cannot do these things, we just choose not to. Unaelewa? Yeah. Mtu asifikirie eti hatuwezi ukakuwa vicious. We can also be vicious.
Ndio hii I think, eh?
Ni vile tu there's some things I choose not to do so.
Ndio hii I think.
Yeah.
Sasa mimi nitakutetea wapi sister yangu Rachel? Sida wapi? Nitakutetea wapi Rachel sister yangu? Eh?
Sijui alikuwa anaeka song and then Malisafi akamuuliza atamtetea aje. Yeah. Menace amerudi kwa picture, lakini najua Menace amerudi. Unajua Menace amesaulika tena within a day. Menace ni wale watu utawapea atajulikana, but akinini juu hakuna content na anapotea immediately.
That is why.
Juu ni mtu wa kuingia live kuweka tu music. Sasa he's back again for relevance. Niliona kuna mtu alikuja kustop nani asinini asiendelee kuanalyze, lakini watu wanakuwaga na uchokozi. Ni uchokozi ama ni attention kwa beauty?
Nani? Nani?
Kwa beauty mtu alikuja kumwambia ati usisikize, tusisikize analyzing ya kina Wild because they are analyzing you. Yeah. Poa poa.
Hebu mnitumie picha.
Yes! Yaani
Aja.
Yes, ndio.
hujasikia hiyo clip?
Aja. Tidi hadi wewe umefikiwa. Guys,
Eh, mi
Guy, nitaitafuta nikutumie.
Hebu nitumie.
hadi paka tumetolewa paka nyimbo.
Mimi nilisikia na masikio yangu.
Paka tumetolewa paka nyimbo, unasema nini?
Hadi huko
Mi na wewe na
Kemi.
kwa wimbo.
guys, unajua inamaanisha we are yani sisi ni wale wa
Hebu weka wimbo. Babe, weka wimbo iko wapi?
Hapana, hata usiweke juu tunatukanwa.
wimbo nayo hata siwezi hata nini ina nini, kwanza ni mbaya,
Ati mbaya.
ni mbaya, si ati ni haina hata heri ile ya nani, ile
JB
Ya Godson.
ya nani ako na talent, anaitwa nani, kale kaboy
nani alikuwa anaitwa aje?
Kondele.
JB na hebu wekea hawa T9 picha ya T9 kidogo.
Kwanza 39 ni nani?
Gordon Thomas, koma, umekuwa ukiuliza hiyo swali wiki mzima, yaani mpaka saa hizi wewe bado
Wewe
Yaani
unauliza.
utauliza Gordon, wewe utauliza mpaka uchoke.
Kemi kwani ngoja, kwani Kemi ana picha yangu?
Kinai ni mbilikimo.
Kemi ni kuonyeshe.
Kinai ni busy woman mwenye anaendaga job work,
Imagine sina picha yako mimi.
We.
lakini sahii halali kama JB. By the way, atabaki na matusi gani?
Imagine sijawahi kuona.
Silalagi nikingoja TikTok coins.
Gordon Thomas T9 ni pesh.
Sahii itabaki matusi gani?
Na una place anaweza
Oh.
Nyahera utanyoroshwa, shauri yako.
nipeleka. Na nani? Na huyo Museti Tota.
Ni yeye anakaa hivyo, akuje bila kuweka zile macho zake zenye anaekanga juu
Naona chokora kwani zinanyorokaga watu.
Na nani?
macho zinakaa za nini, za jini
Huyo Mkamba wamesomea Changiti Primary School.
tangite,
Mko na mambo guys.
Anaonyesha watu sijui nyumba na niko na mbao.
Sahii hatulali wote, tutaambia watu nini?
Anashikia watu title deed. I'm like, we ni mshamba wa wapi?
Eh?
akuje mzima mzima.
We Kemi uko na title deeds ngapi?
Ai, kalenda yangu iko booked, niko busy mpaka next week Thursday na hakuna kulala.
Utanyoroshwa,
Na saa hizi ako live, amepea mzee kuma.
utanyoroshwa.
Wewe uko na title ngapi ngapi Kemi wewe?
Na kesho utasikia mtu akisema tunakesha.
Unaendanga ukionyesha watu hapa kwa TikTok. Kemi watu wenu wamesoma, unaendanga ukisema brother yako alienda
Kesho utamsikia akitusi watu
Is that nice?
Kianda School.
na passport ya kwenda Edeka.
How is it? No, I just
Haya bwana na libu.
Itheka.
Eh,
Hmm?
P9 tumesema ulale.
Haki combination ya toxic people.
Nilienda pale nikasikia anataka kuniingililia, nikasikia amenichoke roho.
Acheni niwaambie. Acheni niwaambie.
Nilienda kwa magazeti akaanza kuniingililia ni kama ananijua, nikasema anyamaze. Naweza mkanyaga watu wao wakuja hapa wamenini wamesimama.
Hapo basi.
Na yangu si hatred, ni venye tu nimeona. She's a, how do I say? She's uncouth,
Msofi, mshamba, akili hakuna, kachokora fulani hapa.
unclassless, mkamba mjinga. Mm? Mm. Hiyo ni yangu na akitaka anaweza kuja watu wetu. What does she know about me? Unajua shida watu wa TikTok ni kuja hapa na kusema hey, watu wenu ni wajinga, watu wenu wanakaa kwa street na
Saizi anafanya nini live? Kesho ana exam,
Exam.
exam.
Exam na job.
Osha kuma ukalalishe, ukapee nini bwana yako
Lakini anaoganga.
the whole thing, hii platform ni ya
shopping.
Sionangi ni kama anaoganga walai.
Mchina, mutamuacha.
TikTok drama na wewe sitaendelea kungoja picha yako. Unataka nikufe na anxiety.
Nitakutumia lakini sina screenshot, nitakutumia clip.
Oh,
Clip niliona juzi.
oh,
Ako tu sawa. Hakuna mahali utamtoa makosa.
oh.
She's beautiful.
Hata sauti yake tu anakaa tu, she's very beautiful.
Mm.
I like her voice and the way she talks.
Yes. Sa lakini unajua ukiona mtu mrembo na wewe umesema unapelekwa kotini juu ya kukula ama?
Like, Ndio nimesikia huko kwa streets naenda kudipotiwa.
Alafu huku TikTok kama we ni mweupe, picha yako ikitokea unasikia ni mkorogo. Nani ashai notice kitu kama hiyo?
Si nimesikia hivyo haki mimi hata nimeshangaa.
Mm.
Ah, uzuri. Mi si mtu wa kutroliwa, mi ni kichwa ngumu vibaya sana.
Yakuwa ni mkorogo kama una afford shida iko.
Mi ni kichwa ngumu vibaya sana.
If you can afford, why not?
We?
Huh?
He? Mimi situmii mkorogo kama Boscan.
Hapo basi.
Ah.
Na Boscan aliisha hivi, vile Diana alinyamaza pia aliisha hivyo.
Kemi.
Sina maoni. Na mnitumie hiyo mkorogo kuchosha.
But niliwaambia JB, unaona nini dawa ya huyo ni kunyamaza. The moment tungeendelea kumrushia mdomo, wana powers.
Yeah. Lakini ni nini inafanya ni nini inafanya nani mpaka aende kutafuta mborofe kaike kwa nini kwa miguu? Ni nini?
Nani?
Seriously?
Si kufurahisha wamama.
Si anekanga cucumber wewe.
Si ndio unajua aliweka hii last time akidance. Sasa zile nani pia alikuwa ameiweka hapa kwa nini kwa mguu?
Yes, anekanga.
Hapana, I guess ni mboro fake tu ya ku hapa aliweka hapo ya mali nafaa ilikuwa hapa kwa pocket.
Hapana, ni kadot. Ulimfanya nini? Imagine mi hakuna kitu nilimfanya, ako tu hivyo.
Lakini TD pia wewe uliingiaje kwa hii vita?
Ati
Uliingiaje kwa hii vita TD?
si yako si juu ya Diana.
Juna chilingi na Diana, imagine.
Oh, accomplice. Unakuwa accomplice by default.
Juu alimwambia tafute mbora akaenda. Juu alimwambia tafute mbora akaenda akatafuta cucumber.
Lakini nimeuliza swali ya ujinga, hii TikTok ni nini unaweza fanyia watu ndio wakutusi? Si watu tusi tu watu bure.
Bure.
We, lakini hebu niwaulize, lakini watu hawakuona ile mboro ni fake? Watu hawakuona?
Kemi, venye huyo jamaa alikanyaga nani TikTok drama ni kama alikuwa kulikuwa na kitu ingine extra alimkanyaga,
Mhm.
Mm.
ndo nikajua kumbe huyu bwana yake ni gay. Huyo ndio bwana yako.
Hapa sasa unajua mimi hata nashangaa una do you know what Mikebe eh.
JB, JB, watu wataanza kuja live day and night wakitafuta pesa ya ticket, hawajajazilia za kwenda Kenya.
Yes. And I dare you.
Ndio hiyo.
Wengine hawezi enda, ni mmoja tu.
Ngoja, but ona JB.
Sasa hivi natafuta pesa ya
I tell you.
Ile siku mwanaume ataniuliza story ya TikTok, hiyo siku ndo ninamwacha.
Diana, ujue nilitusiwa juu yako.
Mm.
Imagine ule shosha aliingia kwa inbox akaniambia sijui nini motherfucking, wacha nikutumia.
By the way, ona JP, ona hapana tena sahi tena tumetoka kuchambwa, tumecharazwa aje tena kwa Mwaki vibaya sana, ametucharaza kwa kitu ingine.
Hata mimi nilimtusi ndina nikamblock. Unamsikizaga?
Unajua mimi nimepigiwa simu nikaambiwa hebu ingia huko usikie. So mimi nimeingia. Alafu sijana na suli nimeingia hivyo hivyo.
Unajua sahii,
Eh.
kwani unajua sahii, unajua wanafanya kitu inaitwa collective support. Unajua wanajaribu kupatana support ili wa sustain the trolling.
Ah, yeah.
Ndiye bwana, kwa hiyo simu yako ingine nimekutext kitu.
That's what they're doing. Oh God, oh my God, I have to get up.
Poleni yake. Huku ndio hata mi nasikia nilichambwa nikasemewa ati nakuja kwa mi nimecharazwa pia.
Kwanza Kemi.
Amesema hivyo Mikebe, ati ameamshwa king'orota. Hehe, yawa yawa yawa.
Ekemi,
We,
Yeah.
nikwambie kenye umeambiwa kwa Mwakio.
Kemi ameambiwa aje?
At least ulishuka nywele lini?
Nimeshuka jana
At least saa hizi ati umechanuka unashuka nywele, ati nywele yako hata sijajua Kemi ameshuka.
Wewe umeshuka. Nilikwambia unyoe.
Ati nywele yako ingepigwa kiberiti ungewaka.
lakini sio kama zile makwapa za Chemu. Bibi, si nimekuonyesha, kwani hujaniona?
Alafu
Mwakio huwa ana confuse nywele
Ciao.
aya, ulishuka.
yangu na makwapa za Chemu.
Ah, this is the second time ngoja.
Wow.
Lakini nayo itakaa one week.
I know, nitaitoa tu.
Yo, haki mnaona venye na enjoy kuchange grade.
Hiyo ni waste of energy.
We anakaa fiti.
Wa unakaa poa, umeshukwa kama Gracie.
Anakaa poa lakini
Gracie alikuwa ameshukwa hivyo juzi.
Nimeshukwa jana lakini sidhani nitakaa nazo.
Unalala.
sasa hiyo ndio ubaya yake mi.
Unalalaje Kemi?
Nalala poa, hata si uchungu. Nimenishuka very light. Nimeshuka jana. Ati Kemi wewe ni chokora kabisa. Hata naokotanga makaratasi huku kwa streets za America.
Mimi naye Mwakio amesema nauza masabuni.
Eti Kemi, you will be next kutumia shosho screenshots za JB.
Ati alafu
Shosho ni nani sasa in this case?
Mimi mwambie atangoja mpaka
'Cause kama ni Mwakio she's 50 years old. Shosho ni nani?
mwambie aningoje huko.
Mwakio pia ako na shosho, ako na mtu anaita shosho.
Guys, nimeshuka, it's summertime.
Na sikuwa nimenotice hata.
At least. Nimeshuka jana babe. Ile ingine nilikaa nayo 2 weeks. Actually hata ikumaliza 2 weeks.
Imagine ukatoa $300 2 weeks. Unajua kucheza na pesa.
Mi huirritatika haraka sana. Hata hizi naziombea sana zikaekae because mimi si I know.
simnyoe.
Mi unajua nilishanyoa.
Hata heri unyoe, unakaa poa kama umenyoa bado.
Nilishanyoa.
Ile kitu najua unakaa poa lakini huku pain kulala.
Nitanyoa. Ah, si painful. Sina kwambia hizi nywele si uchungu.
Mi nataka nikienda Kenya nieke zingine zinaitwa nini sister locks.
Usijaribu, usijaribu, usijaribu.
Kwa nini? Na zinakaanga 5 years.
Hizo vitu kama hauna mtu hizo vitu kama hauna mtu wa kukumaintainia ndio zishike.
Mikebe, ask me.
Utalia.
Lakini unajua mi sinanga shida na kunyoa, nitainyoa yote nitaiweka chini.
Sasa hata mi sinanga hiyo issue. Hizo vitu ni stressful, yeah. Very stressful.
Kai, kwa nini mnani discourage?
Nijue nakwambia story, a true story, I'm there.
Eh,
Here I was, I'm there.
Yeah, afadhali dread. Hizo vitu ni stressful sana.
What I can advise you, hata kuna zile zingine zinaitwa 10 blocks by the way. Unaweka na unarudi wanakutoa.
Wewe Farida, wewe Farida, sijui Farida ama Frida, unaitwa nani? Hebu nione jina yako vizuri.
Nani huyo ananiambia mimi sichangangi online nipate pesa za ticket.
Farida.
We, mimi I catch flights
Hela, usirisk.
na siringi na siannouncingi.
Already akunazo I think. Before zishike ni 30 by the way, because you go after every 3 weeks.
Mimi hata sijui nimefanyaje nikashukwa.
350 unawaachia mtu.
Mikebe umepewa mahali pa kutengeneza. Mikebe weka kuna demu ako Brandenburg.
Brandenburg najua ni wapi huko kote before niende siheri nijitengeneze. Hata hiyo
Hizo huwezi jitengeneza. Hizo sister locks ni ngumu kujitengeneza.
mimi sikujangi kuannounce ati nimesha sort ticket. Oh my God,
Shauri yako.
Yaani kutoka huko kwenu Europe kwenda Kenya JKIA ni pesa ngapi ticket?
nimesha sort ticket.
A decent flight.
Ati mtu do you know
Hata siamini.
Na Mikebe catches flight by the way.
I catch flights
Eh, Mikebe wewe ni mtu wa I
Na hana red passport, she catches flight.
na sina red passport, I have blue.
know.
Mm?
Mikebe ni msafiri. Mikebe si kama mimi.
Ah, huyu ni msafiri. Huyu ndiye
Nikiuza masabuni
Mikebe the way I
anaweza niambia anaishi Ujerumani.
I know.
Mm?
Mikebe.
Ana travel travel.
Mikebe unaweza masabuni unasafiri.
na sina nyumba,
Mm? Na unaishi kwa apartment.
naishi kwa apartment na sina red passport, inakwanga maroon ama nini,
Eh, maruni hiyo.
niko na ya Kanairo.
Mikebe.
Mm.
Kwani flight ni pesa ngapi? Hebu tuelimishe, wewe ndo unakachi.
Mikebe afanyangi jokes.
Mi hata
She doesn't be like.
siwezi kuambia flights zinakuanga how much because
Chwalo ulikuwa umeenda kuchualo wapi?
my second hand husband
Ala leta udaku.
my second hand husband, unajua tuliambiwa sisi tumeolewa na divorcees,
Hii kwanza ni bibi watano.
Nakusikia Mikebe.
ati $500 wapi huko flight ni
Ati second hand.
Hii tulipata very used husbands.
$500 na baba zetu hawakukufia Aga Khan, na baba zetu hawakukufia Aga Khan, mababa zetu hawakukufia Aga Khan.
Tulipata fifth hand husbands. Not even second hand. Mm? Oh,
I give up.
nikawa mtu akikufia kakani aniningi amaliziki. Guys, na kwani mkwagi mmekatia wazazi wenu private nini? Right?
Ati private?
Nini covers? Covers za hosi kama hizo. There is no way nitakwambia Kimi nisaidie na 10,000 uniambie mamaka ako hosi. Ati ako hosi unamlipia. No, like covers, cover, medical cover.
Medical cover.
Medical cover, it's not even it's around 150,000 in a year. Na mzazi anaenda ile hosi anataka hizo Aga Khan zote. Lakini akikufa anakufaga kabisa, si ati anakufa nusu.
Aga Khan wanakufanga nusu.
Akufia Aga Khan, akufie Kenyatta atakuwa mbaridi. Alafu anafungwa kwa hiyo kisanduku anapelekwa kwa
Wako yangu alikufia kwa nyumba.
Babangu alianguka shamba na alikufa
morgue.
Wangu alikufia kwa nyumba by the way, true story.
pu kama wa Aga Khan.
Hebu tuachishe.
Alianguka kwa shamba
Wote wanabebwaga same style kwenda kwa fridge.
na aliingia
Alex, mniambie wale wanakufia Aga Khan hawafungangi macho vizuri.
na hakuamuka.
Wanakufaga nusu.
Nikikumbuka babangu alikuja kama cargo kutoka Amerika.
Babaka alikufia US.
Cheza na maji.
Wakisii na hatuachagi watu wetu huko. Guy, mliona venye Boaz alinini alirudishwa?
At least huyo final destination, at least huyo alipanda ndege, huyo alikuwa wa class mtu wangu.
Eh, wako wako sawa.
Si ndio nasema alikuja kama mzigo.
Kimi, babaka alikufia US.
Yeah.
We hata ndio unafaa kuringa, we ndio unafaa kuringa na kifo.
Alikuja kwa buti ya nini ya KQ.
Na huku umetoka Kenya, au huku umetoka Kenya?
Kuja kama mzigo, alikuja amewe no, ilikuwa kitambo.
Haki tuko na jokes lakini
Nilikuwa class 8.
Ati sio feeling ni mbaya ati kukaa kungojea mzazi. Nilingojeaga mama ya beste yangu kwa airport siku moja, ati wanaletwaga kama cargo.
At that place. Si ni cargo unaika kwa box.
kwanza kwa
Aki unaekwa kwa
Carton box.
boot.
box, I swear to God.
Mi baba yangu alikuwa stable na alianguka kwa shamba piu na akaenda
Oh, Ella, yeah, you remember? Yeah, I know.
na alikufa tu.
My dad passed here. My dad passed here. That was kitambo though.
Haki babangu alikufia kwa nyumba. Very peaceful.
Na by the way story tuna inaelekea
Unajua Kemi unashtua watu na vile unakuwaga ni kama ujitambui. Kumbe baba alitanguliaga US.
Ile kitu najua mamaka anakuwaga US, lakini baba sikuwa anajua.
Kai, mi babangu alikuwa US. Uwi, babangu alikuwa US 1995.
Oh my God, that is long time ago.
Thank you, Efi.
Yeah,
Okay.
Mnamaanisha ni wale watoto wa gate kali?
Guys, tucheze na live goal nipate ticket.
Anyway, mwenye alianguka kwa shamba, mwingine akakuja kama kago, wote walikufa.
Please. Ticket imebaki. Ile pesa Mikebe na Kemi walinitumia haijatosha. Sijui nipange match ingine nicheze. Babe, nipange match ya ticket zile
yeah, you better.
Si upange June.
zimebaki.
Mm-hmm.
Eh.
Ela umekumbuka mwili ilifika Kenya.
Hadi sipange
Babangu alilala mara mbili. Alilala mara mbili.
ama nipange Julai.
By the way, Kemiwe na Hela nyinyi ni mabeshte mmetoka village moja.
Mikebe, niweke match
Hmm?
Sisi si mabeshte, sisi ni familia.
Julai.
Oh, I see.
We are family.
Julai uko na nini?
Niweke match Julai
Utaambia watu ni nini? Unajua tunafaa kuwa na ya ticket,
ya ticket.
By the way.
lakini inafaa useme ni
I think wacha nipange kila mwezi nicheze match.
We, sikizeni niwaambie venye tutafanya. Si tuliitwa sisi ni makatel, si ndio?
Tuanze kuleta watu hapa tunawachangia.
Ah, sikizeni waambie, na si watu wako na chama ya Malions. Tunaweza anzisha coalition yetu, sikizeni.
Mi sitaki hiyo ya kushare.
Oh, tutajirishe, tunataka
Ah, ah, usikize nikwambie Mikebe, hata hujasikia
Disibenefit hapana.
tutajirishe nini?
nini plan. Si usikie plan kwanza, right?
Chinese.
Sasa makumbusho ya budangu inakuja next month. Mimi ndo mtanichangia kwanza flight. Unajua naendanga business class, si ndio?
Tublock, alafu tublock.
Alafu tu block.
Niende and then
Kama
Alafu tublock.
nikirudi, si JB huwa nataka kwenda June, JB si nataka kwenda June, turudi tena hapa tuite hawa mabeshte wa kina Diana, mabeshte wa Kemi, tukununulie flight business class na watoto,
Ine, ai, flight ine. Sinakwambia Kemi na Mikebe walinitumia tiketi mbili.
si ndio hiyo? Mikebe, na wewe makumbusho ya budako ni lini? Unmute msichana wa exam.
Achana na Mikebe, Mikebe atatoka hapo na jina ingine ushtuke.
Mm.
Hivyo
Yeah.
alafu turudi sasa, tutafutie Diana aende akatafute kaburi ya babake pia ya bwanake tumchangie.
Yes.
Na watu
Si ndio?
Watu wafanye michango, watu wa nini watafute coins wakaenda wakaone jamani kaburi, lakini nani nani
watatoa do.
Ene makume manini ya makumbusho.
Diana tutakubali, Diana tutamchangia. Diana si mtu wa kutafuta coins, Diana tutamchangia.
Ah, itabidi tuchangie. Itabidi tuchangie Diana kwanza guys.
Wengine watakatafute coins, waache kulala kama sisi.
Diana ndio tutamchangia wa kwanza.
Yeye ako na need ya kutafuta kaburi.
Tafute tickets.
Mm.
Mikebe's birthday, by the way, Mikebe ata nini?
By the way, birthday ya Mikebe ni next month.
Birthday ya Mikebe ni tarehe 2 Mikebe, lakini tarehe 2 ni Friday.
Tarehe 1, lakini tarehe 1 tunaenda ni my husband time.
Sasa tuseme tarehe 2. Tarehe 1 ni your husband's time.
Yeah.
Mikebe,
Mm?
Tarehe 2, hata mimi birthday yangu by the way 30th,
do you know una share birthday na mtoto wa sistangu?
Hey.
First May.
it was me with my hubby and my kids.
Yeah.
31st nikaenda out.
Wow. No wonder you're a very special person.
Yani 31st nika nini?
No.
Aw,
30th ndio niliendanga nini? Nilicelebrate birthday 30th. 'Cause anyway 31st ilinipata nikiwa live.
JB tunafaa tulete DJ hiyo siku tu dance tu, hata si mambo na gi.
Unaona account hata ishakuwa.
I know.
Tu dance tu tutoe stress. Hey, hii wiki tumestresiwa.
Tarehe 2 kuja, tarehe 2 itakuwa next Friday. Come we celebrate Mikebe.
Eh, nitafutie DJ.
Aure, aure.
By the way, Mikebe nikwambie mtu wa kucheza game na yeye mwenye anatafuta mtu wa kucheza game na yeye.
Mama napendanga kukuanika.
Ah, we, mi sitaki.
Si at least tunaona hata kama unapata 200 coins, kwani kuna shida gani?
Sitaki. Sitaki. Mi nataka tu tukuja hapa
Mikebe ni tajiri bwana.
July 9 tutakuwa hapa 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 hapa, tutakucelebrate hapa hapa.
tucheze. JB tafuta DJ.
Nitakutafutia DJ.
Mm,
Don't worry.
Mhm. Alafu Mikebe atakuja na kamera.
Kesho unikumbushe.
mtajua.
Atakuja kuuza masabuni.
Ni masabuni.
Yeah, kesho unikumbushe.
Atakuwa na advertise masabuni zake.
Kesho unikumbushe. I have a
Mikebe umeambiwa unauza sabuni.
Nimeambiwa na Mwakio nauzanga masabuni.
Ni gani hiyo? Hiyo ni ya mkorogo.
Mi sijui alipata wapi. Mwingine naye akasema
ya Mikebe lazima, yes.
no, itakuwa on Friday.
Mikebe haki si utafute maski basi ukuja hata kama nina mask ama nikuanike by the way nimechoka.
Sasa mimi naona tumwanike JB, si ndio?
Ni mrembo haki sijui mbona unajifichaga gai.
Hapana, mi hizi
By the way, Mikebe tukaa hivi juu ile uchokozi umefanya kwa hii platform watakukujia na
I
Haki utakuwa
machete.
don't care.
unatumika kama profile kila mahali.
I don't care.
We?
I don't care. Mimi wacha nikuambie.
If you don't care, show your face now.
Mimi nilikuwa buli, wacha nikuambie mtu amepitia Kenya Poly. Sisi ndio tulikuwa tuna organize nini strike.
Ma strike. Kenya pole ilikuwa mbaya.
Mimi huwezi niambia anything. Sasa nitakuja na akaunti yangu nitawatusi.
Kwani Mikebe
Unajua Mikebe, kuna clip ulinisharia na akaunti yako ingine.
Ukaenda kuniangalia.
Unajua unaweza uza identity ya mtu na lion.
akaenda kukuzoom.
Alinitumia akaunti yake ingine clip.
Akaenda kukuzoom.
Ulienda kunizoom
Hata mimi sidhani kama kuna mtu ajui sura yangu juu nikishasha naonanga watu wameview hiyo profile. Nikikutumia clip, watch and go, stop viewing my profile please.
na ulionaje na akaunti yangu ni private?
Si niliona hata by the hata majina si ati umejificha sana.
Hmm.
Eh?
Mikebe, shauri yako.
Ni JB, I'm starting to fear you. Hata sijui
Mikebe, kwani ulisahau?
nilisahau.
Oh my.
Alisahau akanitumia Mikebe, hata ashaisahau akanitumia address yake by the way. Unajua hivyo?
Aki I'm so usingizi.
Yeah, ile siku nilikushaia namba nikashare hadi na contact na nini na address.
Yeah. Yes.
Anyway,
Aki niko na usingizi. I think nimekula mchele mob.
Kwani ni saa ngapi bu?
Ni 4, almost 4:30.
umekula sana.
Na umekula hujakula leo?
Eh, nimekula mchele na nyama. Nimekula mchele na nyama. Si nimekula hapa kwa kamera. I think wewe ulikuwa busy na maneno.
Kwa naongea na Haji.
Mm. Nimekula mchele na nyama.
Wale unachwalo wapi na simu ingine?
Swale ameenda kutuletea udaku.
Hebu ulikuwa nikionyeshana hapa nani alishanyoa. Amenyoa.
Ah, niko hapa nawasikiza.
Nimeona. Eh, nimeona.
Umeona?
Niambie wasemaje?
Alinyoa kitambo babe. Eh, unaona ile time ya birthday ya Chofri? Hapana si. Unaona hii time wakilala bila kuoga,
Hiyo ingekuwa ilishamea. Basi anavaaga wig.
asi anavanga wig. Unakumbuka ile time ya nini? Ya walikuwa wamemeet ilikuwa I think last year.
Ni kitambo.
Ile time aanze ndiye aanze kukutroll.
Na si all the time ananitroligi ni kama mpaka na kunyoa.
Mm-mm. Sasa ndio hiyo sasa, unaona ile time alianza kukuonia face sana.
Ama anakuwaga anasahaigi anakuwaga amenyoa.
After amemeet, unaona vile alimeet na kina Okari ndiye alinyoa.
Ah, oh.
Yeah. Yeah.
Ama she believed Okari alikuwa nani date akaona wacha anyoa aone kaa ataona the same thing kwake. Kwa sababu hii chuki yake ilianza na huyu
Malaya yule.
Wait,
Daisy.
Nakwambia tena.
tunaongelelea nani?
We, koma.
Malaya mwingine yule wa jana alikuwa nakanyagana naye.
Oh.
Wanakanyagana na Swale saa hii.
Yule chokora.
Juu Swale anakujaga hapa by the way, hakuna kitu ingine.
Chokora. Alafu nakwambia unaona Kemi, mi na yeye ananitafuta mimi maneno namkanyaga, nikimkanyaga anataja JB na Diana.
Ile time ndiye alianzaga kunitusi. Around that time.
Yaani yeye hana kitu, yani she's obsessed.
Yeah.
Wajua obsessed Kemi?
Yeah.
Ako very obsessed mpaka nashangaa namuuliza sasa wewe hiyo time yote mimi tunaye twakanyagana. Yaani mpaka utaje watu ndio usikie rap. Ah, akasema leo eti mimi nimemtext nikasema nikamwambia yeye eti Diana na JB wataachana tu, ako na hiyo chai. Akaambiwa leta evidence na comment section, akasema sileti evidence.
Na kwani si watu wanaachananga TikTok kila siku ama?
Like she's trying to contradict things, yani yafikiria maybe akisema
Like,
Wanachilingi in the same place, that's the problem.
hivyo unajua Kemi anafikiria akisema hivyo maybe itakuwa maybe ameniharibia, ameniharibia mwanzo na
Kwa nini umtext? Kwa nini umtext?
Lakini I think jana alikuwa zake juu alikuwa all over.
napataje?
Anakwanga hivyo, kwani kuna siku kwangu?
Mm.
Anakuanga hivyo, anakuanga hivyo mwanaera
Diana uko kila mahali.
Wacha.
eh,
Mm.
It was all over, hata ajui ile ilianzia south ama north amerukia.
Anakwanga hivyo.
nakwambia that's how she is.
Mhm.
Nakwambia yani hana kitu kingine
Hadi sauti imeenda bana.
eh. Alafu hapo hapo anarecharge akatuma Lion akanitumia gift ile dinosaur.
Nani huyo?
Alikutumia vipi?
Alikutumia gift?
Si alinitumia gift ile 1K dinos, alitumia kila mtu, alitumia Okari Lion yenye alikuwa amepewa pesa na Okari arecharge, Akatumia kila mtu hiyo dino za nikasema
Yeah, I wanted to say.
si unajua ni pesa ya Okari, yeye hana pesa yule. Ananiambia kazi yako ni kuomba Pampers, una mahali pazuri, uishi hata mahali pazuri nalalanga nje. Nikamwambia yeye mahali nalala wewe hata uwezi. Mimi nilimwambia wewe choo yangu hata ikufit kulala. You don't even fit in my toilet. Mahali ambapo unaenda na kunya na kujua few, hata uwezi kaa, uwezi lala na hiyo choo.
Lakini Swale, nikuulize ukweli pia. Unajua mimi ni wa ukweli. Nikuulize Swale, lakini cha ukweli hiyo ni nyumba yako ama ni ya kukodisha?
Ah, nyumba yake aliachiwa na mamake.
Mimi nikodi Ona, we, mimi ni hii, mimi niko kwenye mali ya ukoo
Aliachiwa na
Urithi,
mwanahera.
mamake.
urithi, urithi.
Oh, we
Urithi
Urithi ya ndo yangu, it's mine.
ni wa gate kali.
Ha, wazazi ya
We ni wa gate kali.
koma.
No wonder.
Ah, sasa mimi ningekuwa nalipa rent jamani, singekuwa na wasumbua hapa jamani, hata singekuwa siomi Pampers, ningekuwa niko hapa rent kila siku kai.
ndio kunaomba rent.
We mwanahera. Kulipa rent si mchezo bwana, mtu asikwambie mwanahera, especially in Kenya na kama una kazi.
Lakini venye wanaongeanga ni kama ni nyumba yako, kumbe umeachiwa na mama yako pia wewe Swale.
Mimi nafanya kazi gani? It's mine.
We kwenda
Kwani si yako?
It's mine now.
Aliachiwa na mamake, so the mom is not coming back, so it's okay.
huko wewe.
Yeah, it's mine. My dad is not coming back again. My mom is not coming back again.
Ni venye tu siko kwa kamera ningekuangalia na ile macho ya kumanina.
Uko sawa kabisa.
Eh?
Ama ni ya nani Kemi saizi?
Ni yako kabisa 100%.
Eh, saizi Kemi wewe ukiondoka si mtoto wako si ndo next of kin.
Pia wewe
Kila kitu.
anarithi kila kitu.
Everything. Sasa hiyo ndo inawatia uchungu. Mimi wanamwambia anyway, wacha ninyamaze mimi nashukuru.
Lakini kuuliza swali lingine Swale before niende ni mute. Alafu nikuulize, kwani hiyo siku ulikuwa umeepa huku kwa hii platform, kwani ulikuwa umeambiwa usirudi huku?
Nakwambia nilikuwa niko na matext za maadui all over. Silikuwa nimeambiwa nichangiwe, nipeleke kwa platform nyingine, nichangiwe kwa Lady J, nipelekwe sijui kwa Pita. We nikakata hizo vitu zote.
Swale akuwa amepotea. Swale si alikuwanga atakuja hapa hivi hata na comment.
Alafu nilikuwa niko hapa niko chini ya maji. Silikuwa unaniona Kemi?
Swale ungeenda ukule pesa alafu urudi uwachekelee.
Ah, asitaka alafu ndo aniekele chai. No, I didn't want that. Why? Me I was here.
Si unaenda kama ile ya Sharon walitry kuforce.
Nilikasirika, I was here down nikitap tap screen though I felt bad, lakini nilikuwa hapa chini, si ndio Kemi? Nilikuwa I was here down.
Alikuwanga tu hapa hivi.
Sasa Mwanaera, hiyo ndio kitu inawatia uchungu. Uliaibishwa, uko hapo hapo umerudi, sijui nini, so they are feeling, yani wana feel sijui, wanaona kama yani pengine sijui labda he, he.
Mwambie wewe si Sharon.
Hey. Mi si Sharon, siruki all over the platform kwenda kusema oh hivi bla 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 nini. Ai, sasa ingekuwa nimekwenda mimi ingekuwa nimerudi hapa kweli sasa Mwanaera, singekuwa mmenichukia. Mimi nilikaa na makasiriko yangu Mwanahera, nikasema we, wacha makasiriko yangu nikae nayo, nitafute mahali nikae nitulie.
Aki kawedha ni kazuri. Sijui hiyo next week nichukue hiyo birthday ya Mikewe, sijui nichukue ka off hiyo weekend.
Chukua hiyo siku tukunywe.
Hata si hiyo siku, unajua nikichukua nachukua weekend mzima.
Si tarehe 1, tarehe 1 ni ya mzee, hiyo siku ya birthday.
Ndio nasema nikichukua off,
Sasa ela hiyo 5K yenye Okaro ali offered na hiyo 100,000 yenye amepoteza, ipi nyingi?
hebu ngoja.
Amepoteza pesa nyingi obvious. Amepoteza 100,000, amepoteza offers nyingi, amepoteza school fees. Hata wewe ulikuwa utamfanya shopping ndugu yake. You remember you promised her shule zikifunguliwa akutext ela, unakumbuka utafanya hizo vitu zingine. Hiyo amepoteza vitu mob sana, ni to be honest. Wacha azunguke zunguke kila mahali saizi, na hakuna platform itamsaidia by the no platform itamsaidia. Platform zenye ziko ni za chai tu, wasikize chai wamdrop kwisha. Kama wao wanajiamini wamsaidie kweli.
Ati mlisikia Okaro offered 5K for Sharon to entertain her. What do you mean entertain her? I don't get it. Kwani Sharon chai gani?
Kupeleka hiyo chai, kuleta hiyo chai hiyo
Which chai?
Do you know Sharon hana chai,
hiyo ya kina Diana eti kwamba alikula pesa.
Sharon hana chai.
hana information pesa zenye ziliingia.
Ndo hiyo sasa ndo hiyo chai
Sasa ni chai gani alipea?
Ndio sababu wanatapatapa kila mahali
wanaforce like kama chai Mikele.
Unajua angekuwa na M-Pesa statement ndio mungesema nini, kuna chai.
eh.
Nakwambia wanaiforce na haifosiki sasa because haina
Exactly. Imekuwa sewage. Au mchanganyiko ya sewage. Kwa hivyo mmesema tumetusiwa huko nje mpaka tumeachwa hohehahe.
Lakini wanatusiananga matusi za ujinga.
Nimesikia.
Mi naye mtu hata hana mbele wala nyuma hawezi nitishia.
Yeah.
Ai, koma.
Matusi zingine haya watu wamezizoea, tumezoea kusikiza hizo matusi, so we are no more hazituhurting.
Za kitoto.
They are not hurting us anymore.
Matusi za kitoto.
Eti Mwakuma anasema nasubiri Kemi atakuja kunipa chai hapa hapa kwa hii platform, mark my words.
Mwambie akojoe alale.
Hey, nikasema she's dreaming oh.
Mwambie akojoe alale amke.
Umesikia?
Mwambie amke asikojoe kwa kitanda.
Mikebe, umesikia hiyo?
Sikuwa namsikiza whole nini, nilikuwa
Mbona naanza kufeel ni kama huyo mama ako
Nimekuona.
nakatakata.
obsessed, ameanza kukuwa obsessed na mimi.
Na by the way anakuanga obsessed na wewe Kemi. Hakuna kitu yenye
Anafikiri yangu anamtumia JB pesa, maanake hiyo chai yenye alikuwa anasema mtaona Kemi atakuja, Mikebe, mtaona Kemi atakuja kwa hii platform yangu hapa hapa kutoa chai venye ametupoteza pesa nyingi kwa JB. Nikasema mimi namjua Kemi ama Kemi anakaa ni mtu wa kukaa kutoa pesa. Kemi na Mikebe hawa watu wawili hawa.
Pesa ionangi jua. Pesa yetu haioni jua.
Ah,
Kebe, unasikia vile tunajulikana. Thank God.
hata hatuna
Thank God
Hawa
kupeana
tunajuana. Hata hatuna pesa. Unajua sisi tunakuanga machokora, maskini hohehahe.
machokora. Mi sasa nitauza sabuni nipe JB nini. Aki amesema ukweli, huyo Mikebe achana na yeye, anauza masabuni huko Germany. Ni masabuni ya nini?
Hii sabuni aina gani zinauza?
Huyu mwanamke unajua ananga content work Mikebe.
Do you know Mwakio anaweza kuwekelea kitu.
Unajua akiona hana story ya kusema, story yake huwa anapiga mawe tu kwa JB hivyo tu. Huku ndo anapiga. Akitoka kwa mtoto wangu kipofu amwite mtoto wa JB kipofu. Sasa watoto wetu wote ni vipofu.
Haya, alafu kuna huyu polisi wa Buruburu, sijui na yeye nilimfanyia nini, akaandika hapo huyo Mikebe vile nasikianga anateseka, sijui ameandika nini.
Singe screenshot koma.
Haya, ume screenshot
Ni kama wamekuona.
No, unasema si unge screenshot.
na yeye sijui ni yani walikuwa na matusi za ujinga. Umeiona matusi zenye si za ukweli, alafu wewe unacheka.
Hazina sense. Sasa Mikebe huyo mwenye anasema unaka maisha mabaya amewahi hata kuona, anakujua hata identity yako.
Anijui.
Hakujui. Sasa mbona aseme vitu kama
Na wacha nikwambie jamani, kuishi maisha mabaya ni kujitakia, juu kuna pesa za serikali. Muoni JB vile anaishi vizuri na hizo pesa.
Yes, ndio hiyo.
Kwa nini mi niteseke?
Ndo nimeambia Daisy kachukue sijui ni $500 ni 300 hiyo ya mwezi ukanunue pombe za 50 cent. Ukunywe ukojoe ulale, kuma inuke vibaya. Uamkie tena asubuhi ukunywe tena ukojoe ulale, kuma inuke vibaya another 2 days imagine.
Wacheni niwaambie jamani, usiaiambia mtu anateseka. Kuteseka ni kujitakia. Jamani, kuna pesa za serikali iwezi kuachilia ya huku, hata unaweza okota chakula, unaweza okota machupa uuze ununue pombe, ama pesa za serikali ukipewa uende ununue pombe.
Huko mko na bahati.
Jamani, huwezi lala njaa, huwezi kuwa homeless, utapewa nini nyumba na serikali.
Venye Daisy anafanya.
Kwani Pastor Ulundi hakukaa mwaka mmoja hajaifanya job? Mliona amelala njaa ama watoto wake wamekonda? We ni tusi tu ukiwa Kenya umekalisha matako hapo na hujui utakula nini, lazima ukuje hapa utaptap. Ni tusi ukiwa Amerika na lazima ufanye kazi ndio ukule. We sisi tuko Germany, we are well taken care of.
Kama watu wa America, sisi we do our shit. Don't bring us in that. Usituweke kwa hiyo category, tukome ama tukucharaze saa hizi.
Nyinyi mtafanya job eh? Ni tusi tu
Unajua mimi kitu nichekesha Mikebe, watu wanatusi Diana ati ako jobless.
eh.
Luka hivi najiuliza, watu wanajua America kweli ama wanafikiria America ni Germany?
Ati utapewa free handout.
Ati utapewa nyumba ya free, people do for nothing like just
Eti nyumba ya free. Umemute Kemi. Kemi umemute.
Kemi umemute
Mama ni simu amepigiwa.
nani amenimute? Nimeona hapo moderator muted you.
mgani?
Nashindwa ni nani? Anyway, so I'm like inasema hivyo.
Mod.
So mpaka unashindwa na kuna watu hapo wako Amerika na bado wanasema Diana aenda akatafute kazi, ana kazi ya kufanya. Mi uka hivi.
Hata wao si pia watafute kazi ya kufa. Hata wao si Ah,
No, mpaka mi niko zile za Kuna watu wako America wana believe Diana ako jobless
What? Then they know the truth.
and they know the truth.
Si ni chai wana force nawe Kemi. Unajua ni venye ulisema bila kutaja hao watu wajua mboka ivani haingii. So akiwataja
Na guys, hebu niwaulize, kwani D akiwa jobless na hajawahi kuja hapa kuchangiwa alipe bills, shida iko wapi?
No,
Hiyo ndio sielewi.
bebe busy na ile taa iko nyuma yako.
Oh, nizime
Ule uzima ile Olanda.
Mwakio mwenyewe lazima alambe mboro ya mtandao yenye inakaa nini.
Hiyo really?
Nani aliona? Mliona picha
Hiyo taa ina nini? Ina affectingi
mliona picha ya mtandao?
babe, wa ina affect?
Wacheni niwaonyeshe mtandao.
Inaleta reflection nyingine mbaya.
Ah, yeah, cause you always tell me that. So.
Unajua anapenda wanaume masenge masenge Mwakuma. Anapenda wanaume mabaibai.
Aki wachana na mtandao.
Mtandao achana na yeye. Aki by the way, mtandao unajua alinichoose kama judge huko kwake. Hmm?
Ah, wapi?
Akiwa na Mwakuma,
Wanaleta ile nini yao. I'm one of the judges.
akiwa na Mwakuma pale utaekwa judge.
Wapi?
Kuna hiyo nini yake yenye analetaga Kenya Got Talent, something like that.
Najua hiyo Kenya Got Talent,
Mtatolewa na Mwakuma.
I'm one of the judges, guys.
lakini akiwa na Mwakuma,
Oh.
akiwa na Mwakuma.
Eh. No, it's sijui nani Judge Ian na sijui wale wengine wenye wanakuwaga, alikuwa anangoja wa confirm ndiye alinitumia, na by the way sija respond, ndio mjue nakuwaga mbaya wa communication. Alinitumia juzi akaniambia nimtumie nini, anatengeneza poster.
Na mbona asiweke Mwakio?
There is something mtandao anaona kwangu.
Yenye aoni kwa huyo mwingine.
Yeah. Okay, wacha kuongea Mwakio.
Unajua ni vita ingine Olanda.
Lakini that was before awe na Mwakuma.
Utatolewa, mi nataka utolewe.
For me, I was shocked when he approached me kuniambia like I fit that position. I was like, eh.
Hii ni hivi juzi, hii ni juzi juzi akiwa na Mwakuma.
Unajua mimi sijuagi ku hurt feelings za watu. I hope hayuko hapa. So you know that is talent search. Na kuna competition ya pesa. That thing is sponsored. Kuna pesa watu wana win. So for me I feel like there will be a challenge after someone performing their best for me to come and be like, oh, it wasn't. Mnajua venye Ian anafanyanga? Unajua Ian ananga huruma?
Because it's a competition, you don't have to have huruma. It's a competition and it's money.
Ndio sasa hapo ndio sijui kama nitakuwa okay, I don't know. Let's see how it will go. Me, I'm just excited because it's a new experience apart from
Ni ya when? When is that?
Kuroroana, you know, a different setting, different content.
Ni when?
Hmm?
When?
Unless I confirm, lakini ni hii May. Si unajua si kila siku.
Ataambiwa akutoe kama judge.
I think itakuwa ina happen maybe once a week, I don't know. He sent me but sijapitia hata vizuri.
Okay.
I don't think na Samiri ako wapi guys?
Evidence,
Nani?
evidence loading JB.
Evidence ya Lady Opio this time. Oh, Lady Opio I think hatakuwa. I guess he said something like that, yeah.
Kai, mnajua nimefanya kupigiwa, mi hata nilikuwa na ng'orota.
I'll be there.
Ati
Oh, kwani kesho una exam? Kwani unalalaga na simu?
by the way, do you know huku kwetu tuko na rule moja, we don't go with our phones in bedroom.
We had that rule before TikTok. Before TikTok happened. Hakukuwa na kuingia na simu bedroom. Haki, lakini mnajua TikTok ni uchawi you guys. Sasa achana na simu, mi mpaka na Bluetooth.
Hiyo yako ni mbaya.
Niko hivi
Kwa bed
na Bluetooth. Sina Bluetooth.
na utaongea
Mi siwezi.
Hapana, kwa bed hakunanga kuongea.
Sikiza tu.
kusikiza. Yaani hiyo ni
Kwani kwa bed watu ongea?
Mi kaa nikiwanga off.
TV yangu ya bedroom I think haiwezi ashwa saa hii. Before TikTok we would watch our TV maybe once or twice a week. I think ili hata sijui kuioperate anymore.
Mi pia sijaangalia TV kitambo, JB na iko tu hapa.
I swear, TV yangu nayo kila siku juu ya Travis, nasema ya bedroom.
Ah,
Yani things changed the day niliingianga. Guys, mnajua mi sikuwaga mtu wa live every day. Si kina Kemi mnajua kutoka Facebook. It was all weekends. Only weekends.
Lakini naye TikTok aki ni addictive. Mi duno saa zingine bwanangu
TikTok ni addictive.
Ila addiction niko nayo ita need maybe niende therapist ipotee.
ananiangalia aki hii kitu si poa.
Mimi wacha nikwambie, TikTok I think iko na mashetani. Unaona ile siku Trump alisema anafunga TikTok na ikashatiwa down.
Yeah.
Mi naona mtu ana celebrate, namuuliza kwani ilikuwa inakuuma na huku unasema?
Guy,
Aliniambia, yani alinipigia simu ana scream like, ah, TikTok inafungwa. I'm like, kwani ilikuwa inakuuma na huku unasema?
mimi ile kitu najua bu TikTok hata kuna ndoa za watu zimeisha juu ya TikTok.
Oya, oya,
Mi nakumbuka mtu akituambia hapa TikTok is better than marriage. Alafu later anasema yeye ana hii kitu ni tamu kuliko marriage.
Mikebe wewe,
Later yeye ndiye anasema tunalala TikTok.
Mikebe wewe ni mchokozi.
a few moments later.
Ehe. When it fits.
Yeah.
Ni poa kama ina fit.
Lakini wacheni niwaambie hii kitu si poa juu hata saa zingine tunaendanga dina nachungulia TikTok.
Si poa. Hii kitu si poa.
Mi siwezi.
Kesho niko na appointment. Kesho bwanangu ashaniambia wewe ndio unapeleka mtoto. Yaani ako free lakini ananiambia hivyo ndio nijipange.
Kesho ujikeep busy.
Elewana usiku.
Nimesikia wakitoka live wanasema kesho itakuwa kimbi kimbi. Kwa hivyo kesho
Kesho hata nilisikia leo ule Shigal, aki mtu mwenye ako na Shigal aniletee because for me she sounds like this ugly looking woman. Shigal alikuwa anasema leo ati JB anamwaga mate kwa kitanda saa hii sijui nini. Kwa nini wako hivyo by the way? Saa hizi ananiambia hivyo niko shopping supermarket nikimsikia
na hakuna kitu ulimfanyia, na hakuna kitu ulimfanyia. Do you know
just because hawaoni akaunti yangu TikTok, niko kwa kitanda nalala.
mimi sikuwahi ongea stori zako na Pesh hapa, hata sikuwahi kanyanga Pesh hadi siku yenye alikuja kusema stori za uongo ati kuniita tasa na kusema nilikuwa nataka kuua mtoto wake.
Imagine.
Hapo ndio nimeanza na
Ya mtoto ni juzi hata 2 days ago.
hata sijaisikia hiyo clip.
Mi hata sikujua mliongeaga to that extent cause nakumbuka pia ukiniambia if we happen to come to
Hapana, ilikuwa live, tukaanza kudiscuss hata ni ile siku sister yake.
oh, ile siku ya black eye, siku ile alipewa black eye, aki ile machi ililetaka maneno.
So mimi nikama ilikuwa live, tulikuwa tuna discuss, nikamwambia mi hiyo kitu, tukaongea
Black eye na nani?
Kuna time nilimuonanga mimi kwa mtu mwingine hapa akiwa na black eye after the match.
tukaongea na nikajua hiyo ni uongo anaongea juu I told her you don't have to repeat that. Saa zile alianza kusema hata huyo mkebe, alafu juzi akasema nilikuwa ati nataka
Akusema juzi alikuwa anataka ampee mtoto auwe.
niue. Hapo hata ndio nimeanza kumwongelelea direct na nitakuwa na
Yes, yes, she said it. Alisema mtu apendi watoto juu azaagi, alafu ananiambia nikalie na mtoto ati anipee sijui.
mimi sikuambia huyo mwanamke nimkalie na mtoto, hata ningemkalia na mtoto na nilikuwa job. Mimi
By the way, uli argue the same juzi.
nilihurumia kama mwanamke, hata sikuwa nimbukie hoteli yenye mi nafanya.
Of course.
Si yenye unafanya mali
For privacy
We have
unauzanga makeup
purposes, eh?
Kemia najua the whole story. We have group of hotels and I was not to book her where I work because I was not comfortable to meet her.
Yeah. Yeah.
She want to put her life private and I want to put mine private.
Yeah. Hotel zenu ziko city gani na gani na gani?
It's all over the world, hata Kenya.
kila mahali the world.
Ah.
Mhm.
Ni nini ma
No, I don't work for my
Hapana.
Tutafutie kazi ya uklina Mikebe, nisafishe jamani, hata nioshe vyombo. Hey.
I think ushaituambia hiyo nini hapa.
Yeah, sikutaka nini, sikutaka akuje kwenye mi nafanya na I told her nikifika ofisi I will let you know.
Hata usirudie juu kama watu hawako usirudie tena na.
Eh? Hata ni vizuri basi kwenda through.
Hata niliambia huyu Kemie simbukie ile hoteli mi nafanya juu because I want to respect her privacy
Haki ni vizuri. Hata mi kuna time tulikuwa tumeet, I feel like God protected.
Yeah.
and I want to keep myself as I am because I was not comfortable to meet her and I think she was not comfortable to meet me.
Hiyo story ya mtoto sasa ilitoka wapi?
Stori ya mtoto ilitoka wapi? Alete hizo chat, nilimwambia nataka kumkalia na mtoto.
Ulisema umkalie na mtoto.
Niache kazi yangu niende nikamkalie na mtoto akifanya nini akitombwa?
Na ulikumkalia mtoto afanye nini juu hata atombwangi na huyo mwanaume?
Wacha kesho atukanyange tu pamoja.
Aki, nisema tu kweli, ulikumkalia na mtoto kwa nini?
Eh, nimkalie na mtoto nikifanya nini?
Kwa hivyo Mikebe pia huko kwa hii vita.
Aliniingiza mimi nimekuwa nikikeep distance.
Anyone mwenye ako hapo, guy, Grace Amos, Julie Pietros, you can't believe. Mpaka Julie. Hey, ulikuwa unasengenywa Julie. Hey, Grace Amos ulikuwa unasengenywa. Ai, these people know what you're doing. They know it and they know why they chose her side.
Mimi mwenyewe nimekuwa nikikeep low na mambo yake hadi juzi venye amekuja kunitusi ati nilikuwa nataka kuua mtoto wake. Kuniita tasa hata iumi kama kuniita muuaji.
Imagine.
Jua si tasa.
Juu mi si tasa, lakini mi ni muuaji.
Exactly.
Ati nilikuwa
You are a tasa by choice.
Mm? Ati nilikuwa nataka kuua mtoto wake.
Wewe ni tasa by choice.
Beautiful baby, kwa nini kila ni innocent baby?
We.
Yenyewe kukosa akili ni kitu mbaya.
We.
Samira achokangi na mtoto tudogo kando yake.
Samir kwani hajafika Amerika?
Guys, 300 and 300 people, yani mnalala tu. Goal yangu
Ngoja, kwani Samira sinaona alirudi US ama?
kabisa hatuoni goal.
Hata Mwakio amesema tumekaa huku hata hatuna gift.
Na ni ukweli, nani amesema Mwakio?
Eh, amesema ati
Eh, Mwakio amesema
Anaweza
tumekaa kama wajinga.
siku hizi hatuna mboka.
tunakuwaga na viewers wengi lakini kumetulia tu. Kwani tunawatchiwa na haters peke yake guys?
Hapa tuko therapy
Kwa
Ni
bwana.
300 hakuna hata 20 lovers.
au wamechange wakaingia sudo. Kwani unafikiria si nani ako hapa tu?
By the way ni masudos.
T9 ako hapa.
By the way kuna sudo moja hapa ya.
Hapa watu wengi hukuja tu kuchill by the way. Wacha nikwambie.
Alafu Karo, acheni niwaambie Karo emu kuchaga hapa na sudo na anaenda huko kwingine. Sijui yani akosagi hapa. Ako hapa na account moja.
Ati alafu anaenda huko kwingine kufanya?
Si ako kwa Roch na main, lakini anapendanga kunisikiza by the way, either kuja na main ama na nini.
Mm.
Hapa ni account yake.
Venye JB venye nilichua leo kwa hiyo vita ya Roch na
Not sudo, backup ndio iko hapa.
Hata amecheka.
Hata ndio huyo amecheka.
venye nilichua leo kwenye hiyo vita ya T na Roch jamani.
Backup, si ndio? Yes, Karo, yes.
Kitakuramba.
Ako kwa Roch, ako kwa Roch na account ingine.
Eh.
Karo nikome. Karo, hebu nitumie lion, nisikie venye inaguruma. Sijawahi ona lion, Karo.
Na kweli umemtaja na ako hapa. Na kumbe unajua patience wako.
By the way, upendanga kukama hapa.
Mm.
Si uongo.
Kuchill tu. Na watu wengi hupenda kuchill hapa.
Kuchill. Hata kuna dema aliniambiaga beste yangu. Bela, huyu ni Bela mmoja, Minaji Bela. Kuna dem beste yangu
Mm.
Umeona wasichana wa Bella vile
aliniambiaga analalaga akinisikiza. Watu wengi hapa wamelala, hao watu 347 wengi wamelala.
watoto wa Bella wamekuwa wasupu wenye Mwakio alikuwa na tusi saizi hata oh my God, those girls are beautiful, yeah.
Watoto wa Bella ni warembo tangu kitambo.
Ni warembo
Hati nani amefungua kamera, nani amepili mdomo.
na ni wakubwa.
Guy,
Ati?
Windrose amefungua mdomo huko kwa Roch huku anapili ngozi yote.
Ah, Kira ulikuwa umekaa hapa unatusikiza umelala.
Kile unajua kwa Australia.
Kwani alinyoa?
Australia ni saa ngapi saa hii? Saa hii ni asubuhi.
Australia washafika kesho.
Kira, wana umeona kinyoka?
Yenyewe hii ni therapy, yani kesho. Sasa ni saa ngapi Australia saa hii Kira?
Niko na boyfriend Australia.
Aki mi naogopanga, napenda hiyo kanti lakini naogopa manyoka.
Hata mi naogopaga nyoka. 9, oh, almost 10.
Na ndio anaenda kulala.
Asha pia unakuaga nini Australia? Wow.
Asubuhi.
Kwani Australia kuna manyoka all over ama ni
Eh, uoni hiyo flag?
Eh.
Nakwambia watu wako therapy nduta.
states? Ni states. Mikebe, ni states ama ni all over?
Hmm? Mi sijui lakini naonanga video za manyoka.
Eh, watu ni wengi wako huko, it's nine. Kira koma, usininyang'anye tafadhali, huyo ndio tumaini. Huyo ndio natumainia.
Huyo ndiye tegemeo.
Huyo ndio nategemea.
Huyo ndiye tegemeo.
Na by the way, mbona mi udate Waislamu? Na imagine ni Muislamu.
Uongo.
I swear he's a Muslim.
Hebu niambie how it is with dating a Muslim.
And it's just normal. Si kila mtu yeah,
Is it?
Unaosha matako?
I think so.
Apart from hiyo tu part ya choo peke yake. The rest is
Sasa mi nitajuaje kenye anafanya kwa choo surely?
Hata mimi mama mtoto wangu si ni Mkristo jamani.
Ah, hata swali yako hapa.
Mama mtoto wangu si ni
But mi
oh,
Mkristo.
nitajuaje chenye anafanya kwa choo?
No, hata mimi mama mtoto wangu ni Christian and I'm happy with her.
hiyo tu part peke yake si ndio inakuwaga different.
Na si
Hadi sionangi kitu
Oh,
Mikebe, unajua kama mama
tofauti.
so respectful.
mtoto wangu ni Mkristo, ni Christian.
Oh. I've never dated a Muslim, guys.
Yeah. Anaitwa Stella.
Yeah.
Alafu ikikuja ni kwa nyumba mpiki pork.
No,
Eh, pork.
Ah,
hakulangi pork. Pork nayo hakuli.
Lakini wewe unaweza pika.
No, I don't personally I don't like pork.
ha.
Isipokuwa nini?
Kwa nyumba yangu hakupiki pork.
Oh no, I don't like pork as per se.
No difference. No difference nani
Eh, kunanga difference. We just have a normal life. Time ya Ramadan.
It's not normal life because you can't cook pork.
No, but personally I don't eat pork.
No, mpaka Helter Skelter, I don't force her to be
Or you don't eat, that is why you don't realize.
Kwani umesahau mimi ni MSDA?
simforce kuwa Muislamu mayo nini, akitaka atakuwa.
Sasa mimi nimesidi lakini napenda pork. Hata sasa hii kuna pork ribs kwa fridge.
I eat pork ribs of course. Hata sometimes tukiendanga kunini kutengeneza pizza, unajua there's a way you go and you go to Domino's and just say this is what I want, nini nini.
Salami
So we don't put all those ninis on the pizza.
Yeah.
We just eat vegetable pizza because haizi kula pork.
Yeah, I'm good. I'm good, Sha. She's a Christian na sijawahi
Yeah.
Nywele ako sawa, usipofunika nywele is okay.
mcontrol mimi. Sijamconvert,
He doesn't care.
Hawapeagi masharti kabla wawaoe.
sijamwambia convert bado.
No,
Oh.
Ah, ah,
No, mimi I love my wife
not really.
wait,
Rachel.
I don't think so.
Kemi.
Mm?
Ngoja, wait Kemi. Nini like ona mkitoka out jua wanatakanga like lazima ujifunike, watu wasikuone, funika nywele hivyo
Nani, mimi natoka na bibi yangu hivyo hivyo.
Mm-mm.
hivyo hivyo.
Tunaendanga hivyo hivyo tu, yeah.
Yeah. Una date Muslim wewe Kemi?
Tunaendanga hivyo.
I date a Christian na sijaimwambia convert.
Yeah,
Huu saizi JB akifa hapa saizi atazikuwa na sanduku.
yeah. Mm.
Oh.
But my son ni
Oh, your wife ni nini, ni Christian?
yeah, I told you that, yeah.
Oh.
na mkunywi pombe.
But you want your son to grow in Muslim faith.
Me, I drink. Him, he doesn't drink.
Yeah. Hata yeye.
By the basi uko freestyle Kemi. Kwanza hapo kwa pombe.
We are just normal. Like tunaendanga out. Yeye anaenda huko anacheza pool, mi naenda huku kukunywa pombe zangu. Asubuhi tunaenda nyumbani hivyo tu.
Yeah, it's like JB kwani hakuna shida.
It's a normal life. We live a normal life. Hata time ya Ramadhan ati nini nini.
Eh, tunaishi .com sasa kabisa.
Eh, tunaishi ki.com bas hapo sasa.
Eh, Bella, nani Muislamu?
Mm.
Wewe ama Mateo?
Yeye ndo Muislamu Bella.
Bella na date I think. Bella na Mateo, unaongea juu ya Bella na Mateo, wewe unaonanga maisha ya Bella wewe? Bella aliachananga na Mateo kitambo, sasa hivi anakula raha yake.
Mm. Like
Ah,
Yeah.
it's just normal. I think it's just a normal life.
mi bado niko Facebook.
It's normal Kemi, yeah, of course it's normal.
Bella anakaa poa sana Bella.
Very normal. Na hakuna alafu huwa tudiscussingi mambo ya dini.
Yeah.
Yeye akiniambianga ati oh naenda kusomewa dua sijui nini nini. I just let him do whatever. I don't really question him ama tell him oh you should not ama no, I don't question his faith or anything
Yeah.
Guys, tucheze na live goal.
and he doesn't question mine too.
Mwakia amesema watu wamejaa hapa lakini hawakujui.
JB mwanaume akikupenda hawezi kuambia eti maybe eti convert yeye mwenyewe.
Kaya handat handat buke buke. Tuko wengi hapa guys.
Alafu dunia ya saizi, alafu pia kitu ingine tuko America, you know that adds, but pia siku hizi dunia ya siku hizi watu wameacha hizo vitu za kushikilia nini sana.
Mjue JB akomboka, unajua afanyi job.
Yeah.
Guys, tumieni JB gifts alipie mzee tafadhali. Ako night shift.
So hiyo haina shida, aitwaje nini Mikebe kudate
Yawa yawa.
Eh, tuko juzi nani Kemi, mboka ya night shift iliiva.
na Christian. It doesn't have a problem.
Wewe ndio nasa, kwani Uzambala anakujanga hapa saa ile siko.
Nakwambia Swale, I think saizi amenunua Mercedes.
Zambala hata akiingia mtu amuonangi, aki juzi alikuja, wacha
Nani?
Swale
nikuambie, that is so funny.
Kira sawa, nitakutumia picha yake.
Na kutumia clip na
Pardon, Mikebe wasema nimefanya nini Mikebe?
amenunua Mercedes.
Nani?
Mimi.
Eh, mboka ya Swale iliiva, mboka ya JB iliiva.
nakuambia, wacha nikuambie. Eh,
Ona sasa. Ona sasa.
thank you sis.
Nilikuwa nawaangalilia hapa.
Guys, mnataka ake guys, msiache JB aibishwe, hebu mtumieni ka kitu.
Mimi nimeng'ang'ana kuomba Winrose.
Na vile chai yenye mna yani chai yangu huko nje ndio mnaokota nayo coins.
Kira koma,
Mwanahela ametuchapa vita, anatuambia wacheni kuomba.
Kira koma,
Mimi nasema lazima tuombe. Mwanahela amekasirika na sisi.
Oh, kila amesemana kaswende.
koma na Kira.
Mikebe.
Hiyo siku Mwanahela alikuwa anasikia kutukula. Mimi na mimi nimesema nilikuwa nagojea sasa vile Swale mtoto wake imeisha yangu
Tupange nini Friday bure?
Lakini si unaona nani JB kuomba na ilikuja tu direct.
inaenda kuisha.
Unaona?
Kwa sababu alikuwa na nia
Hiyo ya nani si tamu. Hapana. Hiyo ikwangi
ya
Yeah.
tamu.
Swale vile uli withdraw hiyo pesa ikuwa tamu.
ilikuwa tamu sana.
Wacha nikuambie Kemi, conversation yenye ilikuwa inaendelea ni gani?
Mm. Sikukuwa hata.
Mikebe alikuwa ameomba money gun, Windows money gun mpaka akakauka mdomo.
Niko na hiyo recording JB, niko nayo hapa.
Onayo, niko na hiyo record.
Nichezeshe.
Yes, thank you Mwanahela.
Alafu
Guys, tucheze na live goal laki. Nakwambia alikuwa ameomba money gun mpaka akakauka mdomo.
Mikebe, ngoja nikuchezeshe recording yako.
Mimi nakwambia mimi sijawahi kula lion ya Windows na stakagi kumuomba. There is a way I feel, I don't know why.
mm,
Stakagi kumuomba. But each time anakujaga ananianzishia ananitumia lion huwa anadisappear. Last time akaniambia niweke zobuzobu amonatic ule chali. Akaweka zobuzobu. Ilikuwa the first time ule chali alikuwa kwa live yangu. Nani Windows akaingia kwa kikombe akadisappear. Ilikuwa days to my birthday. Siku ya birthday yangu Amo akaleta hiyo lion, I think alionanga huruma. Akakuja akani
Watu watano, hebu na tutume handout by the way. Ama huku kwako pia utaki watu wa kuomba.
So kia,
Thanks Kemi.
Tatu hata sijui kama niko nayo.
thank you boo. Alafu tushambulie ako kagol tumalize
Sijui niko nayo.
Kemi, thank you.
hii kitu yangu. Sasa sikia, thank you so much. Thank you boo, thank you.
Sijui kama niko nayo.
Amo akanini akakuja akarudisha lion. Juzi akakuja kemia ukwa wakati nini universe iliingia.
Mm.
I think Zavala alikuwa hapa chini ya maji akaona what happened.
Kemia hakuwa.
Sijui kwa nini nafeel ilikuwa ya kunipanguza macho. Swale pia akafeel guilty, tukaambiwa weka ngoma na kutumia Lucky, thank you. Tukaambiwa weka ngoma na kutumia nini universe, na kutumia lion.
La.
Lakini hiyo lion ilikasirisha nani Mwanahera, thank you sweetie. Lucky, thank you.
Mwako.
Binaj Bella, asante. Na mgifti wengine jamani, msinigifti peke yangu, halo.
Oh, thank you, Lucky.
Points za TikTok ni tamu. Swale anataka diapers.
Eh, nataka diapers guys, muni gift.
Swale naye ni kubeg ni constant.
Mi nakwambia naitwa Mwomba Pampers huko nje we JB. Hiyo ndo jina yangu siku hizi.
Kubeg ya Swale wa constant. So thank you Minaj, thank you.
Mm.
Kwanza Swale mpatie.
Mm.
So thank you so much.
Thank you like.
So argument ikaanza. Windows akasema JB, unasema sijawahi kupea lion. Haya, weka ngoma basi. Watu wakaanza kurekodi. Alikuwa ashapea Swale 24,000 coins zile Future City alituma zikifuatana ine,
Mm.
Where?
kumbe hajatoka kwa boksi ya Swale, akarecharge akatuma lion huko. An enemy, thank you.
Oh,
An enemy of who? Thank you so much. Thank you.
Thanks guys by the way, mmesikia. Mmesikia.
Asante sana.
thank you guys for gifting.
Thank you so much.
Thank you. Thank you, Bella.
So,
Unaona ukitaka kuenda kulala nyota inashukanga.
Mm-hmm.
ati
Ukitaka kuenda kulala nyota inashuka.
ndio kwa maana tulalagi. Kwani unafikiria nini universe iliingia saa ngapi?
Mm.
Si iliingia saa 9.
Na hiyo layo ni mama
Si ndio hiyo sasa,
Tulikuwa
watu wengi
lakini sasa saa
tunaomba
JB.
ingine kama hiyo time ulikuwa unataka kuenda kulala, unakumbuka?
nikwambia Winrose alitukalisha hadi
Ilikuwa masaa ya mwisho mwisho.
Mm.
asubuhi tukigojea layo.
Mikebe after kunini,
Mm.
Mi ni money gun.
after Lion kwenda kwa Swale, Mikebe wakaanza kugombana.
Watu wawili wenye mko na money gun, hebu na mumalize hiyo live go.
Swale
Mimi
Mikebe akaanza watatuma tu wakitaka. Thank you so much all our gifters, thank you. Thank you so much. Na mkinigift mna gift mwingine pia.
Oh, by the way, na tulazimishangi, we appreciate. Thank you.
Si mimi tu. Thank you so much.
Endelea JB.
So wakaanza ku negotiate.
Thank you, Lucky.
Unasikia?
Mikebe kuona lion imeenda pale, Swale aka feel guilty. Thank you so much, Lucky, thank you. Huyu Lucky ni wa D, anakuwa kabisa ya D.
Thank you, Lucky.
Ah, thank you.
Nilimjulia kwa D. Nini Swale akaingia kwa WhatsApp akaniambia, "Kibu, na feel vibaya." Nikamwambia, "Swale, ni bahati yako." Like roho safi, ni bahati yako juu alikuwa ananiambia basi nitaona ni pesa ngapi nikupatie. Nikamwambia, "Ah ah. Thank you so much, Lucky." Nikamwambia Swale hiyo yako.
Thank you, Lucky.
Imagine nikianza kuambia Swale tugawane lion koma, mimi si kibogoyo. Kibogoyo aliingiaka aliona moto amenipea lion na ule dem. Akaanza, "Thank you so much, an enemy. Na, but you are not an enemy of people really."
Anajiita an enemy of people na ana gift.
Imagine. Me I was like, nakwambia alionanga lion ya mute na nini, akaniambia unajua itabidi tuanze kugawana lion juu tuna share content.
We.
Si tugawane ati tuanze kugawana ati kuanzia 10,000 coins, ati gift ya 10 Interstellar $35 mnagawana aje? Nini €60 mnaanza kugawana aje? Hiyo ni nini?
Basi watu wa Germany mnakuanga na njaa.
Hata si 60, ni 35, ni around €40.
Sasa imagine Mikebe, zile coins zote zenye Windows alinipa zilikuwa $23,107.
Eh. Hizo ni 50 something thousand coins, 54, yeah.
54 ilikuwa 23,187.
Lakini ni poa.
Si nilikutumia screenshot JB.
Ni poa. Imagine Swale ni kama haja move on. Alinitumia mpaka screenshot ya pesa. Mi nikamwambia Swale, achana nayo hiyo ni bahati yako.
Pahali nilikuwa satisfied ni ati alikuja inbox akakuuliza. Hiyo ilinifanya nikate hiyo story.
Ati Swale alikuja akaniambia nitaona ni pesa ngapi nikutumie, nikamwambia pana.
The fact that alienda behind kukuambia akakupatia ilifanya nikuwe satisfied. He was ready to hear.
Na kuambia kidogo kidogo. Saa zile huyo nani Mikebe akaanza kubeg for a money gun kutoka kwa nani na yule anaendelea kumwambia I love you Mikebe, I love you. Hiyo universe ilikuja akimconfessia love. Na kuambia universe ilikuja ishalipuka, unajua inakujaga kwanza imejikunja kabla ilipuke. Naiona lakini kama siamini ni universe imeingia. Ushaikuwa kwa ile hali uamini imefika, lakini uamini ni universe. That was the best surprise ever when I least expected.
Yeah,
But I suspect alikuwa hapa akasikia conversation yote akaona what has happened.
Niliambia JB usirekodi. Kuna siku ingine tulilala tukingoja Windrose atutumie Lion. Unakumbuka hiyo siku JB?
Ami siwezi rekodi, si hata Windows alisema ni rekodi, nilikataa, nilisema si rekodi.
Mm. Eh, tulijipanga na hiyo siku. Nimesimama hivi na record akituma akatuacha hapo kwa malike na akapotea.
Sasa imagine eti unapata mwanamke mwingine mtu mzima Mwakumaiti anasema Lion ilimuuma, alisikia uchungu, alitamani ameze huyo Swale, mpaka saizi anamchukia.
Walikuwa wanasema hivyo
Yaani, si amesema hivyo, mimi niko huko na
na waliona universe by the way.
Gaina hata wacha universe, kuna gift zingine zilikuja. Unakumbuka?
Zilikuja apart from universe, ilianza universe ikaja
Mingi sana.
Ah, nini unicorn, nilitumiwa unicorn na Janti by the way.
yeah, unicorn yeah.
Immediately after universe Janti alinitumia unicorn. Na vile napendanga unicorn. Janti alinitumia unicorn, yes.
Eti ako na audacity anaongea, niambia hapo saizi amemchukia huyo Swale. Niki Mwakuma ilayo nilimuuma, lakini kai JB hata si wewe ni
Nani aliona walikuwa wana Zoom
walikuwa alisikia vibaya we.
wakwende huko.
She felt bad aki guy.
Na aliona hiyo universe, mbona hakudiscuss universe?
Hiyo universe haizi discuss, alidiscuss hii Lion
Hiyo universe ya wadiscuss such things they don't discuss.
Hata iwezi postiwa, hata iwezi postiwa.
hata haiwezi guswa.
Na mimi nilipost
Sasa wanagusa ile wanajaribu ku contradict mambo eti JB ananichukia tu, ni vile tu hawezi niambia kwamba amenichukia juu ya hiyo Lion.
koma nikuchukie juu ya nini Swale? Wako serious?
Na by the way, Glado ameenda wapi?
Basi anaambia watu hapo wa comment section ndo wamsikize. Si unajua na contradict mambo. Hiyo universe hakuongelea kabisa.
Ujinga tupu.
Na Glado amepotea.
Mimi na nini nasikia vibaya na ni Windows ali recharge nini yake pesa yake akatuma. Kwani tulikuwa tumeambiana atanitumia?
I'm sure angekuwa amepewa chemu ama tifi pale angeingia inbox akamwambia niregeshe lion yangu ama wangekosana.
Yes. Yes.
Hii group nakwambia siku hizi nikicharazana na watu JB kwanza la pili kalambe matako huko ya
We Swale, nikuulize huko Mombasa hakuna wale watu nini?
Hakuna
Niache kusema hii kitu hapa.
Tulia. Najua kitu inakusumbua.
eti hakuna Mikebe sema hakuna nini?
Hakuna wale watu weka watu viboko.
Mombasa wana watu kweli.
Zuguzugu
Wapo.
Ati Windows amesema ametuma 10K. Uongo. Amesema wapi?
Amesema ametumia 10K hizo kutuma hizo gift zote.
We?
anaweza kuwa
Oh,
Hata zimepita.
alikuwa na move from one group to another, one group to another. Akifika anaambiwa mheshimiwa, karibu.
anatuma.
Mpaka saizi anaambwa mheshimiwa na hana kitu.
Sahii haizi recharge.
We?
JB koma zobuzobu.
Na sasa anaenda home next week. I hope ako na tupesa amesave.
Alafu nini Kemi, sijakuambia, ngoja, kuna gift natafuta niweke.
Alafu makosa atafanya ni kwenda home akatafute wa Kenya,
Sahii nimeanza kuweka gift moja mpya yenye nataka kuona venye inakaa.
atakuliwa,
Wa kwanza ni mimi na unajua ananikujia mimi. Mombasa dai.
atakuliwa,
Una nini Mikebe? Sutulie Mikebe guys. Hawa watu wa majuni watu wako na roho poa.
watamnyonya. Swale ataanza ataglow na wiki moja
Hata afadhali mimi akipatana na kina Peter Kioi.
sababu watamrepu.
Si ndio JB? Mimi niko akipatana na mali safi na kina Peter Kioi watafanya nini?
Mm.
Unaniambia mimi Kebe, mimi at least nitakuwa na roho ya huruma. Au akipatana nao
At least we utampea maneno tamu,
at least mimi nitakuwa na appreciate kila kukicha, siwezi mkanyaga.
lakini saizi kukuja Mombasa, saizi kukuja Mombasa ni waste, vile bahari ni chafu.
Wale watamtukutumia alafu wamkanyage. Bahari ni chafu alafu kuna baridi sasa kuna mvua huko.
Sahii ni chafu.
Ah, twale hiyo ni rent.
How did you know, Mikebe?
Eh?
Alikulipia in advance, ataishi kwako miezi 2.
Ulijuaje bahari ni chafu?
Ah, mi by the way akija kwangu eti ni rent. Mi namkaribisha by the way.
Si nilikuwa naangalia nini?
I have a room for her. I'm an enemy of the people.
Si nilikuwa naangalia juu nataka kwenda home kwenye saizi the best thing kufanya ukienda kuanzia hapo June ni
Hiyo
Mhm.
safari, si Mombasa ama June itakuwa imerudi
nini?
bahari,
Itakuwa iko sawa. Ni hii mwezi hii wa nne na watano wa ndo kidogo bahari huwa imechafuka.
Ati ni nini ina happen kwa bahari?
Huwa bahari inachafuka, bahari huwa kuna
alafu maji ya mvua na maji ya nini.
Alafu inakuwa chafu, inakuwa nyeusi huku chini. Sasa ikifika ile June ndo inakuwa ile siku zile za summer tena, umenyelewa? Bahari inakuwa green nzuri, michanga inakuwa white. Mikebe.
Lakini June si yote.
Ah, si yote, ni kiasi tu for some weeks. Huwa zinagawanya nusu kwa nusu. Yeah, mimi akija eti mimi namkaribisha kwangu, bora tu asitoe siri za hapa kwangu.
Wale
Bora asinibebe mtoto wangu amlete TikTok.
Hamutalala.
Ah, mimi by the way hapa kwangu kuko free, akitaka kuja kelele si ataka huko sitting room peke yake, mimi nikiingia bedroom.
Na Geoffrey ako wapi?
Geoffrey ametulia.
Geoffrey alikuja na story ya brother yake amekufa, lakini nikaona ilikuwa mboka. I'm sorry to say. That is what I saw. Sijui kama amekam.
Hapa TikTok itabidi ukifiliwa uje na death certificate na maiti uoneshe.
Maiti utakaanga naye hapo kando. Mimi- Watu wanakuambia tuzumie maiti, una zoom.
Ndio pate msaada.
Tuzumie.
Ndio watu wapate kutuma contribution zao mali inafika JB. Hakuna mtu utakuwa yuko genuine TikTok saizi.
Hii TikTok hapana.
Ukileta story ya kifo tuonyeshe mkufi. We
Hii TikTok kama una mkufi,
Utakuwa unakaa na maiti ya. Unajua Indonesia wanakaanga na wakufi wao, so utaenda Indonesia unachukua hizo madawa zenye wana preserve naye maiti, unakaa na maiti yako hapo kwa nyumba. Tukikwambia hebu tuzumie maiti, unatuzumia maiti, tunaona ni ukweli.
Kabisa. Ndo Mikebe unatuma pesa yako pap. Unajua ile ni maiti kweli.
Lakini watu wanaweza haya maiti huku.
JB, unajua hata siku hizi hizi death certificate zinafekiwa huku Kenya. Ziko za kufeki.
Gani hizo?
Death certificate.
Death certificate mtu anajifanya ile akona ile waiting ya death certificate.
Mhm.
Me I know a lady alikuwa anataka kuja Germany, alichukulia ex-husband wake death certificate ndio atoke na watoto.
Na aka succeed.
Eh, kwani wewe ukiwa umekufa si bibi anabaki na rights za watoto?
Yeah. I thought labda bwanake huko ni mzima maybe kitu kama hiyo.
Walikuwa navutana, hataki atoke na watoto, alimchukulia death certificate.
Yeah, I'm a Muslim heartbreaker. Then what's wrong?
Anatembea Kenya na yeye ako na death certificate pahali.
I'm a Muslim heartbreaker. Kuna nini? Saizi mi uoneshe mkufi ako hapo amekufa. Ndo JB atoe 10,000 yake ama 5,000 yake akijua ai ni mkufi yule, na watu wakiwa wawe wanalia wako hapo. Lakini Kenya hakuna kitu ambacho hakiwezekani.
Hapo basi.
JB mtu anaweza hata fake mazishi ya mtu. Wewe JB, wewe ogopa.
Kenya.
Kenya as long as umeambia mtu utasaidika TikTok, mtu anachukua maiti ya mtu mikebe, mkijua ni mtu wake, ako hapo na yeye anaona si mnachanga mikebe, baadaye unaona maiti ile pale, si unachanga tu mami. Lakini mikebe wewe utoi pesa wewe, at least kwa na roho hiyo ngumu iwe na kebe.
Mimi wacha nikwambie hata za Miskara, mi sikutoa pesa, nilistop na Winnie.
Unajua Miskara natafuta njia ya kurudi TikTok.
Wewe ulimpromote Mikebe.
Mmeona?
You promoted her Mikebe.
Mimi Miskara nilimnunulia nini rice kwa Karembo, nilinunua sana na nikanunua watu wengi sana nikamrekomendia, na walikuwa wanampigia wananunua rice. Juu yeye alikuja na story yeye anataka kuuza rice, alafu tulikuwa tumefanya investigation zetu tukaona ai, hii kitu iendanishani.
Guys, kwani how short is nini?
Na Karembo alienda wapi Mikebe ule huko mkimchangia pesa
Nilimpata
How short
za
juzi akitusi nani,
is Anabenta?
nani?
akitusi Diana.
Anabenta si ni kafupi.
Ni Diana ama ni nani alikuwa natusi
Wacha. Wacha na venye ulimtumia pesa ule mvulana.
Mwakio? Kwa Mwakio alikuwa natusi ni Diana ama ni
He? Alikuwa huko kwa Mwakuma.
ya akitusi Diana ama ni nani alikuwa na
Nani?
Karembo ule mwenye mlimchangia pesa za kufidwa children, ule mwenye sura mbaya.
Ati alitusi nani?
ye Karembo alikuwa anatusiana kwa Mwakio, amerudi Cinderella, sorry, si dini Cinderella ni judge.
Hakutusi di.
Mi na yeye nimegoroka na Diana.
Wacha nisiongee juu ya nani juu anakuwaga darling wa nani wa Kenya.
Nani? Bilikimo Mkora
Kwani Samir bado hajarudi JB?
alikuwa anatusi judge matusi mbaya mbaya, na nilikasirika sana.
Nikome.
Ati
Hakuna kitu yenye judge amefanyia nani Karembo.
Karembo hata nimemwona hapa.
Hata amjui
Unajua ameingia hapa, aliingia hapa, sijui kama bado yuko hapa.
ni vile yule mwingine pia alianzaga kunitusi.
na hata hajamtukana.
Mmesema mwenye kunitusi bure.
Wakiendelea hivyo
No, that's not good.
Hata ni wapi nimemwona ameweka picha ya Cinderella alafu wanamtroll. Karembo, hapa TikTok utatumika vibaya, wacha tu nikwambie ukweli.
tumika kabisa.
That's not good. Mtu mwenye hata akujui.
Utakuramba.
Karembo unajua hata huyo nini akujui. Cinderella hata akujui, hajawahi kuona. Imagine.
Karembo pesa zenye alikuwa anatoka nazo hapa siku yenye alikuwa na anatumia akili haezi toka nazo kwa Mwakio juu Mwakio ako mpesa.
Atoki nazo.
Unajua kama alienda huko hapa akanyagi tena, endage tu huko
Mi hata mi ni we hiyo maneno
hapa akanyagi. Unajua, nakumbuka ananikumbusha venye nani kale kengine kalianza kunitusi
Si wako huko na ule Akadias.
Akadia sijui
Akadias.
we.
yeah.
Gora moja. Wakafirwe matako huko watoe mavi wakunye mkundu wao.
Na vile ni sura mbaya ya watu.
Aliwacheza lakini ni shoga mjinga. Hakucheza mtu. Hiyo ni pesa kidogo sana.
Hakucheza mtu enyewe hakuchukua pesa, alikuwa anapikia watoto, tuliona hapa.
Alipikia kweli watoto ya Sema amejikoroga mahali alipoingia. There is nothing she will gain.
Cinderella hatusemi ni mtu mzuri, lakini she doesn't deserve all the trolls she goes through, na hakuna kitu alikufanyia. Wacha watukanane na Mwakio.
Wacha kuingililia vita.
Yeah.
It's not good. Mtu mwenye hata hakujui.
Hata saizi tukimtajia Karemboni hakujui, labda alikuwa nayo siku kimtroll. Eti mashoga wachafu warudi straight. Nyi mnajua huku Mombasa mashoga wanaishi vizuri sana.
Guys, nani King Master bado ako
Hukuona wameposti juzi
akiona aka katoto very cute, lakini hakana miguu ama mikono.
Sasa mamake anafanya mboka naye.
Guys, aki nani anaona ule wa Kenya mwenye pia yeye anafanya mboka na yeye kweli. Ako na 1.5 people watching. Aki, she's so cute. Sijui ni hii ni she. Nimeona nywele.
Nakwambia leo nikicharazana na Daisy namuona yule Anita Amore yuwa comment hapo kwenye comment muomba pampa zuo eti omba omba Promax.
Anita hata niko na clip yake.
Akasahau kwamba juzi before atroliwe na Nyako ilikuwa anataka achangiwe. Unakumbuka akijifanya anakunywa dawa anataka achangiwe za vikombe na sahani.
Nilikutumia hiyo clip nani Mikebe tuicheze hapa.
Anita Amore atafute maisha.
Labda unitumie kwa Safaricom.
Nilikutumia clip ya Anita.
Hebu nitumie JB ni mbaya.
Ulinitumia kwa Safaricom?
Mimi akinitusi mimi eh?
Kwa Safaricom ama
Nitumie kwa Safcom. Nadhani nilikutumia. But hata si important cause
Eti ananiambia anaandika hapo eti anamwambia Daisy kanyaga huyo omba omba huyo Promax.
achana. Unajua Anita alikuwa anaongea vile ako na perfect marriage, alikuwa ananiambia venye mimi sina ndoa, alikuwa ananiambia mimi hata nikikasirika na mzee wangu naendaga kwa engineer, engineer ujue ni mwingine, baba mwingine
Nikasema ha.
hakuna engineer. Engineer is the Lulu character ya kwa ndoto.
alikuwaga kwa ndoto pale, alikuwaga anaenda kuosha, akasema mimi nimepika, nimeweka chakula pale na ngojea time, inakaa ile nyumba ya rules inaka, unajua
Alikuwa ameenda kuosha kwa nyumba yenyewe.
Na yeye mwenyewe hata ndoa hana.
mimi tunapika sahii, hata nifanye anything hapa ni kwangu nitafanya, kuna mwenye anashughulika.
Na si wanapikanga na shifts na mother in law na brother in law.
Na yeye mwenyewe hata ndoa hana.
Aki, imagine ati amepika lakini anangoja watu wote wafike home ndio wakule.
Kwani umesahau?
Gosh, mi napika kenye nataka, bwanangu anapikia familia kenye anataka.
Imagine. Anatumika na ujue anafanya kazi ujue pia.
Yes,
Hakuna kazi anafanya.
Tena anafanya kazi akichoka kabisa.
no, I think anafanyanga
Anafanyanga job huko akae bila kufanya job, anaoshanga I think stairs.
pale, lazima aoshe.
Anaoshanga manyumba za watu.
Of which kazi ya kuosha si mbaya, lakini
Alafu akasema ati mi nimekaa kwa kona moja. Guys, hebu niwaulize swali. Mimi watu wameshika wakiniambia nimekaa kwa kona moja. Guys, mimi sijawahi ona mtu anaingia live.
unafaa kuzunguka kwa nyumba.
Kila mtu ako na favorite spot. Sijawahi ona mtu anaingianga live akizunguka kwa nyumba ama kunao
Hata wao wako kwenye kona moja, kwani ni urongo?
Ni wenye tu wanataka kuonyeshana, I have this, I have that.
no, sijaiona mtu akiingia live akitembea kwa nyumba. Hata before nilikuwa nakaa pale dining area, nikakuja nikachange, nikakuja kwa hii kona yangu.
Yes, atuoneshe kona yake. Mwenye anafanya kazi 24/7 hours.
Alisema umekaa hapo bwanaka na regret kukuoa.
Na si hata yeye anakanga pale
Hajaolewa
Ati niko na kagari
kwa jikoni.
JB, kumbuka hajaolewa.
kamoja kwa familia.
Ni girlfriend bado.
Ati JB kia JB ati JB anakimbia kutoka kwa ka apartment juu anaenda nakaa kwa gari ya family, ana nini?
Hajaolewa JB.
Anakaa ndani anawasha kamera. Anita, me I started driving when I was 27 years. So there are things that don't excite me, Anita.
Vile amekaa Italy miaka 6 hajawahi hata drive.
Anita, mimi nimejinunulia gari as a single woman. Mimi ninajua kununua gari.
Ye ni mshamba nakwambia, hajawahi drive Kemi. Nakwambia yu aniita omba omba
Sasa vitu kama gari
Hajawahi.
Promax.
haziwezi ni excite. Ati mimi nitoke kwa nyumba niende kukaa kuwasha kamera ndio watu waone niko kwa gari. Seriously?
Huo ni ujinga.
Ndio nini
Yeye ndo mshamba. Zile vitu ambazo anafanya yeye ndo mshamba. Yeye anajua hata kudrive. Hajawahi hata drive. Hajui kudrive.
tena hawezi yule
Hajui JB, hajui gari inapelekwa vipi. Siwacha hawezi.
Anita ananitusiaga, anatafutaga tu ka chance ka kutusi bwanangu mahali.
Juana
Sasa mimi nimemuona ananiingilia mimi.
Yes, alimtusi. Yes,
Nimemuona saizi ananikujia mimi eti omba omba Promax wa Pampers huyo.
yule ako na hasira.
Baba omba omba.
Hasira zake apeleke huko kwa mkundu wake mchafu.
Anita
Hebu nitumie hiyo clip nicheze by the way, hata kama sikurekodi pande yote niweza nitumie Mikebe kwa
anatamani ile maisha JB anaishi, anatamani ile maisha unaishi JB.
Imagine mimi niko Kenya, I don't struggle like you mwenye uko Italy una struggle
Safaricom. Mimi Anita, the age of 27, mimi nilinunua gari ya kwanza.
mpaka upikie mother in law, bado unakaa kwa nyumba ya mother in law ukicharazwa hapo ukisotolwa. Si wewe ulikuwa juzi unataka kujiua mpaka ukataka kuweka match.
Ati woi, mwanaume wa wenyewe ana regret kwa nini alimuoa. Kama si huyo mtoto ungekuwa kwa hiyo nyumba. Gosh, even my husband didn't want a baby. I literally sat down with him na nikamwambia me I wanted four kids. Basi wacha nizae watatu. Mi nilikuwaga kwa maisha yangu I wanted four kids. Hata ningekuwa na Mkisii ningezaa watoto wanne. So we had an agreement. Travis ni mtoto wa mtoto mwenye amepangiwa. Sasa kusema ati kama sio mtoto ungekuwa, kama si mimba ulishika ya makaratasi ingekuwa kwa hii nyumba. Are you kidding me?
Achana na Anita Amore chokora wa Italy. Yeye ndo anachoka. Unatamani ukae maisha kama yangu yenye nakaa Kenya.
Nani watoto wangu wa kwanza ni wa Mkisii.
Mimi ni naombaomba kwa hizi platform Anita Amore, mimi nitaomba, si kama vile wewe ulikuwa unamsimpia Nyako kisha hakuja kwa birthday yako ukasikia vibaya ukataka kuweka match. No one knows you. Hakuna mtu angekuja kwenye match yako Anita. Mbona ukuweka match? Eti munichangie vikombe na sahani na vijiko. Si ungekufa ukufe wewe.
Imagine ati amepika na ngoja watu wakuje wakule. Anita,
Kwa sababu hana authority ya kula hiyo nyumba, hana amani, anakaa kwa nyumba mother in law, anasotolwa vibaya mkundu wake.
Hujai muona mother in law ametoka soko anazimanga hiyo kamera mbio mbio.
Ehe, ehe.
why JB you were courted dating for marriage? What does that mean? Ati woi JB. Shi unamaanisha nini? I was courted.
Hebu arudie.
Hebu rudia Sudo, tuone kama utasikia vizuri kenye unataka kuuliza.
Haki, mnajua Germany nini huku majuu gari si kitu,
Alipanda hapa juzi, si ni akaunti yake
Hii hebu panda ulize, kuna space.
huku majuu gari si kitu ya kuringia naye watu.
Hey, Anita, mimi ni struggle kukuonyesha gari.
Mimi hata ningekuwa na uwezo
Why would I? And by the way, huyo mwanaume alikuwa ananiambia JB bwanake ni ati bwanake ati ameumiza bwanake tu ndiye anafanya kazi, ati mwanaume amekonda ati mpaka masikio.
Mimi JB nakwambia nilikuwa
Mimi ananitaombaomba. Eti
Alafu Anita nakuwaga nimekaa hapa, ngoja nikuambie, anachukua gari anaenda anajaza full tank, ananiambia gari yako nimekuwekea hapo full tank.
kanyaga wewe.
Nakwambia alikuwa chasubiri nikitaje kipande hapo juu kinikanya.
Mimi JB nakwambia
Wasikia JB? Ilikuwa yataka nikitaje.
Nisumure nayo eh?
nani
Wasikia JB? Ilikuwa yasubiri nikitaje ndo aje aungane na Daisy wanikanyage, nikampuuza, nikampa blackout mjinga kabisa.
Yes. Si unamaanisha nini kwanza? Kwanza kesho naenda napeleka nini?
Habari zenyu? Oh, sorry.
Poa.
poa.
Yeah.
Washi.
Nasema wewe JB, wewe you were courted towards marriage.
It's okay. You can have it.
Si ile tu umetafuta mzungu. Unajua wazazi wetu ndio walikuwa courted. So ndio nimeandika in quotes dating ndio ajue nini namaanisha. Pole, siku specify. I think nimechoka.
Or dating.
Eh, ulidate towards marriage, courting.
Oh.
Nilijuana na bwanangu for 2 years before tuoane.
Eh, si ndio nasema you courted towards marriage.
Yes, I get you.
Sa huyo hata itoka kwa mother in law jamani. Eh, na amekaa huko miaka mingi.
Imagine ati anapika na ngojea Anita.
Na hajaiwekwa pete,
I know anafaa kuwa na deposit ya mortgage.
Anita,
Ehe, ehe.
Anita,
hajaiwekwa pete.
Ananipigia makelele. Mimi nimejenga huko
Anita, ngoja
Najua Mikebe,
Kenya, mimi nimejenga huko Kenya.
anapigia Swale makelele Kenya.
lakini but unajua nini Mikebe?
Swale anaishi kwa atakumliko.
Wacha niwaambie.
Yeah, of course.
Pia kuna best yangu huku UK alirokota chali, alibia sistake mimi Kigai, alibia sistake chali. Akafanya wedding ile kuharakisha jambazi, akashika ball, akahamia Italy. Do you know na imepigiwa juzi nikaambiwa amerudi na watoto wawili. Pia alikuwa kwa mother in law, afanyi job. Huo kwanza hata ni wasa, ni at least uenda shift. Uendi job. Na mimi kwa shinda nimemuuliza uhami.
Anita lazima achape kazi ndiye anunue chakula.
Lazima chape kazi watu wale watengeze hizo makoronya my friend. Pasta.
But Italy, by the JB, Italy mi sijui culture yao.
Pasta itoshi. Pasta itoshangi.
And then ni
Ngoja shi.
Wale nyamaza,
waracist.
Makoronya.
Pasta itoshangi mpaka aende atafute pasta.
nyamazeni.
JB, hebu uende utembee
Akuje tena akija apike.
Wale nyamaza ama nikumute.
nini? Mikebe, si pia umetembea Italy. Mi ninayo find very racist.
Mute
I don't know, sikuwapenda.
Mi nilikuwa nataka kwenda Venice by then, nataka kwenda Venice sana.
Ah, nimeienda na Neapoli,
Eh, mi si nilienda kuona kazi yangu alikuwa na ka Valencia guy.
Venezia.
Eh, huko Venezia huko. He, hiyo place mi nilishtuka we. Nilikuwa mbuzo una survive aje?
Italy ni Africa.
Akaniambia ndio kwa maana nazaa. Ndio siku zetu ziishe turudi back to America.
But hawa watu hawapendi watu weusi.
Oh, they don't, eh?
Lakini nawaambianga Germany,
Mi niliona nikaa hawapendi ama mi sijui mi
I find Italian men very handsome.
Germany tuko na bahati.
Kama si nini racism ni wahalimu.
Germany watu ni wafiti. German men I think nikaa Wakikuyu.
Germany watu wako sawa na Wajerumani wako na uoga. Mjerumani ako na uoga.
Eh.
Mjerumani haezi kufesa kwambie kitu. Muitali kama anakuchukia hata kukuua atakuua.
Nafikiri Anita anapigwaga makofi hapo jikoni, kwa hiyo jiko ya madhailo anapigwa makofi,
Si ndio hata
Anita, ati umepika unangoja watu wakuje mkule.
apike makoronya, anapika pasta hapo.
Inaonyesha venye kwa hiyo nyumba. Anita, unajua lazima ulize mpaka ruhusa ya kuchemsha maji.
Eh?
Hewo ya magasi iishe.
Yes.
Are you serious?
Yes. Anita hizi chemsha maji kama mother-in-law hajampea ruhusa.
Makoronya, apike makoronya na pasta.
Jehova, kwani ni jela?
Haezi kula ati anasikia njaa kama haja nini hajaomba ruhusa.
Ule mwanamke anaishi miserable life.
Hakuna chakula ya
Hata heri kuishi Kenya ukule
Imagine
kunini.
vumbi. My friend, hiyo ni kuhangaishwa. Eh?
eti unaombaomba mwanaume mzima TikTok nzima unaomba. Yaani mimi ndo naomba hii TikTok nzima, mnaomba mwanaume mimi.
Anita, wewe huwezi nichamba by the way. You cannot
Wacheni niwaambie,
Mwanaume mimi ndo unaniona.
chamba me.
Ati Mikebe unasema hebu ni mute.
Ha.
Ati?
watu wanasemanga Wajerumani ni wabaya, lakini hakuna mwanaume mzuri akikupenda kama Mjerumani. Na Wajerumani wako na uoga. Muitaliano atakufanyia kenye kyote anataka. Wale watu ni wanyama.
Wewe huoni sura imekomaa ile ya Anita kwa kupika makoronya na maji ya moto, sura imechomeka na
Kama saa hizi Muitaliano
Nitumie hiyo nini clip akinichamba mikebe kwa Safaricom kindly.
maji ya moto.
anakuambia amore in bed.
But Anita amechapa JB, tuseme tu kweli tangu ingie
Anashindanga akinichamba na mimi sina shughuli tena,
Amechapa eh. Nokia 3.
Mikebe.
akinichamba lazima aguze bwanangu.
Tangu ingie hapa aingie kutoka siku za Facebook na sai, we amechapa na ni mdogo. Me I'm surprised.
Ukumbuke alikuwa na kidney failure
Amekomaa, huoni venye amekomaa na kisauti chake
Ati
hadi akaacha nini
amejaa,
alikuwa na nini Mikebe?
sigara. Anita alikuwa na shida ya kidney juu ya pombe na sigara.
akufe kabisa.
Hapana, wewe usiombee Mungu.
Ah, usiongee hivyo, hiyo si yuko na mtoto jamani, si
Ah, yule venye ameongea vibaya hapo kwa
Yes,
Ako na
comment section,
vizuri.
mtoto.
amemtafuta mwenyewe,
irrelevant.
Yuko na mtoto
amemtafuta mwenyewe kule kwa Big Daddy Mikebe, ule kwa anaongea.
Irrelevant sasa. Wacha niachane na hiyo clip. But nilimrecord mngesikia vile alikuwa anaongea. Hey.
Uyesi ang'ang'ane kusoma Kiitaliano atasaidika, aweze kuishi maisha yake.
Huyo mwanamke anaongea vibaya Mikebe.
Anita mwenyewe hawezi ongea nini Kiitaliano, lakini anatuambia tusome Kijerumani.
Yufanya job gani ya kuclean?
Anaoshaga.
Nilisikia nani hata Magda akiniambia siwezi ongea Kijerumani.
Hiyo ni uongo. Hakuna mtu uendanga embassy
Hata mimi siwezi ongea mikebe.
Mimi wacha nikuambie, mi naongea Kijerumani very well,
hakuna mtu utokanga kama
Mimi siongei.
lakini hadi akaniambia siwezi ongea Kizungu.
huku kuja na bwana, kila mtu pale kuingia embassy mtu wanga ni yukuwa B2. Ache kudanganya hiyo
Sisi ni watu wa A1,
Oh, ewane, oh.
watu wa family reunion, na tulifika huku na tukajiendelea.
Beze JB Metris ni wa Maria juzi.
Ooh.
Ulimit wa Maria.
Wallahi juzi Jumamosi tulikuwa pamoja.
Unajua ananuka meno.
Nani aliniambia siwezi ongea?
Ah, ah,
Na mbona Wakenya wako na shida ati wewe uko Amerika unaambia mtu
JB koma.
Najua ulimchukua picha.
ako Germany nani JB naongea uko mtu ako Germany haezi ongea Kizungu.
Wacha
Huku Germany I don't need Kizungu jameni.
how
Tunafikanga huku mtu anasahau hata kusema aya, Kizungu inaharibika.
hata kizungu watu wamekaa ujerusa inaharibikanga na niliona hata anti yangu guy, mtu alisahau kizungu
Mimi isipokuwa nikuja hapa niongee Kizungu kidogo na chicha wangu ni JB huyu mwenye ako hapa wa Kizungu. Hebu niambie nitaiongea Kizungu lini?
Koma.
we.
In a whole one day ninaweza kaa sijaongea Kizungu.
Nakwambia nani aitwaje?
Oi, Anita, fanya kazi uhamie town iko na
Anita apike pasta, afanye kazi, anunue pasta.
hamie usave
Anita, we can't be the same. Our stories are different.
save ununue mortgage
Our journey is different.
ama usavie mtoto wako pesa ya university.
Okay? Na uache kutusi bwanangu at any given opportunity because you wish. Yes, you wish.
JB hata Mwakio akishika ule bwana yako hawezi mwachilia,
I swear to God.
hawezi mwachilia.
Oh, huyo pena wa JB
I swear.
Tena wa JB watu wengi
Yes, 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 yes.
aki watu
wakimshika hawawezi mwachilia.
we, watu wache kusumbua wengine.
Hata si Mwakio, Mwakio tumeenda faa, hata Kibogoyo
Exactly.
T9 T9 akishika
Kama yeye ni mtu alikuwa anapigia simu anamwambia mtranslatea amtumie juu bwana alikuwa amekataa kutranslate ule Zuzu. Alikuwa amekataa kutranslate makesi January to January.
ama ajui Kijerumani bwana.
Imagine ilifikaga mahali akakataa, ya Mwambingu alikataa kutranslate.
Guy. Hajui Kijerumani.
Wewe unajua kuna Wajerumani wajasoma.
Alipigia bwanangu akatranslate, akamtranslatea.
We? Oh, ile ya kusoma ni
Yes, yako na hiyo program ya kunini, anaskani anamtolea exactly venye hiyo leta iko but kwa kizungu hivyo. Na kama bwanangu hayuko available ni mimi. Bu please translate for me this immediately. Si niliwaonyeshaga hiyo evidence hapa.
Guy.
Niliwaonyeshaga hiyo evidence. Mikebe mnakumbuka?
Mi nilikuwa nafikiria
Aya, nakumbuka.
Translate for me.
unadanganya hadi nikasikia siku moja akiambia mtoto, mtoto alikuwa anataka kunyonya. Ah, möchtest du trinken?
Guy.
Nikashindwa kunyonyesha ni trinken oder stillen? Hey, jamanini.
Kuna watu wanasomesha Kijerumani yao.
Eh, pia
Yeah.
sikia wakati tulianza huo na yeye, unasikiaga anaweza ni address ama na address Gikalo.
Mm-hmm.
He never addresses me. And hapo ndio napataga shida na watu. Why can't you come to me?
Because they know what you love the most. That's what they come for.
Yes.
Mikebe, kuna watu wanafundishana Kijerumani yao naona we.
Hadi siku moja akapandishwa asomee watu leta kwa bustani. Hey, jamaneni, nani anakumbuka hiyo siku?
Nakumbuka vizuri sana ile translation. I could even translate better.
Mimi nilikaa hivi nikajipigia kifua.
Hata wangetafuta Polita jamani.
Yes. Hata nilishindwa ile ndio walikuwa wanatafuta mtu wa translate.
Hata Polita angefanya kazi even though anakuanga hajasoma, watu husema
Polita, I think hapana, Polita I think kitu kosea ni pombe but she's okay.
Guys,
anajuanga kusoma
Yeah.
Ama ningetafuta wafendi.
Kijerumani. Ai, wafendi wewe wata.
Mama Kuku yuko Belgium.
Wafendi ako wapi JB?
By the way, leo tulikuwa Belgium. Guys, leo tulikuwa Belgium.
Oh, day trip.
Lakini hatukuwa saidi ya Mama Kuku.
Kumenda day trip.
Tulikuwa place different.
Oh.
Yeah. Hatukuwa saidia kwa Mama Kuku.
Oh, JB ukanga karibu na boda ya nini?
Although mimi niko kwa boda ya Belgium na Netherlands.
Mm.
Mimi siko mbali na Maastricht, maybe
Ah.
kwangu mpaka Maastricht maybe ni one hour.
Kuna best yangu ukanga karibu na boda ya Hungary. Hiyo shinda ni kuja kumtembelea. Na kwanga mlezi mimi.
Nina boda Belgium na nini, niko kwa boda kabisa.
Sisi tuko nini?
My son anafanyanga Ausbildung nini Netherlands.
Oh.
Sisi tuko boda ya Swiss.
Ah, nice.
Anyway, si karibu.
Aki, lakini mi nilikuwa napenda mi by then nikaulizwa mahali pa kuhamia.
We need around 2 hours.
Watu mkipata chance hamieni Ujerumani.
Mimi natamani Swiss by the way. Me I find Swiss to be very beautiful.
Swiss is beautiful.
Switzerland kusupu, lakini ku expensive.
Oh my God. And it's expensive.
Yeah.
Na ukienda Swiss naonanga hata Wajerumani wanaogopa usipate strafo.
Hmm? Ati?
Kama naonanga bwanangu tukiwa nini, tukiwa Germany ana drive anyhow. Ukifika Swiss unakuwa na adabu.
Adabu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.